Damu ya binadamu sijui kama ni juu ni moto inamwagikanga hivi, ilikuwa inatoka damu inatoka hivi kama sprinkler. Jamaa si amekaa hivi kwa ukuta, amejishika hivi, amejipiga hiyo nini ya Masai. Kashoni alikujanga akamtime na nyuma, akamshikanga shingo hivi, akamshikanisha na ukuta, akampiganga kisu hii, ikatokeanga hivi. Hiyo nduru moja, unadhani kuna mtu alisimama kwa hiyo ba? Tulikuwa tunashikiwa huko Nyamakima tukisonga. Hakuna mtu alikuwa anasimama juu unajua of course hiyo ni ngori na inaita makarau kila kitu. Alafu one thing about makarau wa tao, hizi vitu zote zinafanyika, si eti hawajui. Na ukitaka kujua makarau wa tao anajua kila kitu bro. Unaona saa hii polisi aibiwe town, aibiwe pingu ama aibiwe bunduki. Trust you me, mtaitoa. Wanajua ni kama si fulani ni fulani. Juu wanajua watu fulani ndio wanafanyanga snatching pale OTC. Watu fulani ndio wanafanyanga snatching pale Globe Roundabout. Wanajua wamama fulani ndio wanaekeanga watu mchele. Wanajua mataa za gari hizi ma side mirror manini. Yaani wanajua watu na majina, lakini wanakujanga kuchukua finance. Lakini kuna ngori yenye mkifanya unasikia itabidi mmerudishe hiyo mali juu itawaletea no. So makarao kumbe wanatutrace na nyuma mazee. Kwenda kuingia hivi chuo, lala chini kila mtu. Tukalala chini. Tukapigwa tero. Mimi kwanza napigwa, naingiwa mfuko hivi, natolewa surgical blade. Kwanza hatutumii hizi wembe za kawaida yenye ukishika hivi na kukata. Uko na hadi surgical blade mazee. Bro, mimi nakuanga na mbio. Mimi nayo. Hapa tu. Mimi nikitoka mbio hapa hakuna mtu anaweza nishika. Hiyo nayo, hiyo talent ilibidi nimeutilize at some point. Pale Nyamakima pale. Zile mimi kusema ukweli na hii si kubrag. I'm just trying to show people like what goes on. Mimi zile simu za watu nimetembea nazo hii Nairobi, zikiwekwa kwa zile lori za Sakaja, zile tipa za takataka, zitajaa tatu kama si tano.
Simu.
Simu. Unadhani kwa nini mabroka wananunua maprado Nairobi? Sababu mimi bro, kama ni kushikwa hiyo CBD, mimi nimeshikwa more than 50 times. Central, Kamukunji, umeenda umefainiwa 2000 City Hall, hauna pesa ya fine, unaenda Lang'ata 1 month, unarudi. Unarudi hujamaliza hata 2 weeks, unashikwa tena, unaenda tena City Hall, unafainiwa 2000. Imagine kwa maisha yako huna mtu mwenye anaweza kutolea faini 2000, unaenda Lang'ata 1 month tena unarudi. Bado nishaipasua kioo ya wenyewe ya gari, nikaenda Lang'ata nikakaa 6 months. Anyway, long story short, I did whatever I had to do to survive in Nairobi. Until now, when it got to a point and I found myself that I had to run away from Nairobi for my own safety, nikajipata Mombasa. That is now after like 6 years in Nairobi. And I went to Mombasa for the first time in a very, very, very crazy way, because now it's also another story that is crazy of my life. Nikajipata Mombasa, nikakuwa pedla Mombasa mpaka ile time nikuja nikashikwa nikaenda jela for.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata. And today we have a great and amazing guest. Tuko na guest mmoja amazing sana. Na niko sure kwa wengi hii sura si mgeni kwenu. Ni sura yenye maybe umeiona pale pale hivyo. Leo nitamkaribisha kwa channel yetu. Leo tumsikie kutoka hapa hivi. Karibu sana. Utatuambia majina yako kwa wenye hawakujui.
So mi naitwa, majina ya ID naitwa Purity Nyawera Mereti. Mereti ni jina ya budangu lakini siipendi kuitumia sana juu simpendi.
Hatupendi Buda. Kwa nini?
Simpendi huo mzee. Nikapata chance ya kumpiga edi, naweza mpiga edi moja ajabu. But everyone calls me Mabeta. Mabeta is something that is associated na vitu mzuri, mazuri, mafomu. Basically, mapure niceness.
Ni kama manais.
Yaani Mabeta ni ule mtu mwenye ukimuona kama hujakula, utakula. Kama ulikuwa umefungiwa keja juu ya 1500, hatuwezi kuacha ulale nje. Unajua mimi ni mtu nimelala nje sana, so unajua venye ina feel kulala nje. Yaani hizi shida ndogo ndogo zenye tunaweza solve, Tunaweza solve. Kama kuna kitu moja naweza taka watu wanikumbuke nayo ni ati mimi nilikuwa mtu mzuri mwenye anapenda kusaidia watu.
Na ni kweli Mabeta, uko na roho safi, hiyo nayo sitakuficha.
Ni ukweli.
Uko na roho safi kabisa.
Asanti. Na venye sijawapea hata chai.
Hapana, unaona venye tu tulibonga kutoka siku ya kwanza, eh? Ah, sijaipatana na mtu ako na roho nzuri kama wewe.
Thank you.
Mungu amekubless na roho poa, na uendelee tu kuwa na hiyo roho poa, na pia usiendelee tena kuwa na hiyo roho poa tena watu wa kutake advantage.
Asanti, asanti mazee. Wanitumie vibaya juu binadamu nao ni wale wale. Ukikuwa mzuri sana wanadhani wewe ni fala fulani, kumbe unaifanya from the kindness of your heart.
Lazima utatumika.
But me also nasemanga sitawahi allow the actions of other people to change me into someone that I am not. This is just who I am. Hata mtu anikosee, mtu mwingine next akikuja sitakosa kumsaidia ati juu mtu fulani. Mi nimesaidia watu wakaniambia, kwani tulikwambia utusaidie, usiwahi tusaidia tena. But this is just who I am. 'Cause nini, mimi ukiniona hivi venye niko hapa saa hii ni kindness from strangers. Watu hawanijui, watu si kabila yangu, watu si watu wetu. Juu watu wetu walikataa mambo zangu, but venye unaniona hivi, mimi ni nasemanga mimi ni project ya Mungu na kindness from strangers. And the only thing yenye naweza fanya ni kupay it forward. Unaona?
Yeah, sure.
Yeah.
Sasa tumetoka pale hivyo, umetuambia majina yako. Sasa kutoka pale hivyo ukiwa mdogo, maisha ilikuwa aje? Hadi tukuje tujue kwa nini ulimchukia Buda hivyo.
Mimi kama kuna kitu moja sikuangi proud of ni childhood yangu. My childhood was very terrible. Like upbringing yangu, mimi nimezaliwa kwa familia, in a blended family. Niko na step siblings on my mother's side, niko na step siblings on my father's side, but mimi ni huyo mtoto mwenye sina sister hii side na sina sister hii side, niko tu mimi peke yangu. So like, yani tuseme tu mimi it is me against the world and Mungu. Mimi first of all, me and my dad, we don't see each other eye to eye. The last time I saw my father in person ilikuwa tuseme kitu kama 18 years ago now.
18 years ago.
18 year, it's been 18 years ago. As we speak, last month nilikuwa Meru, kwetu ni Meru. Last month nilikuwa Meru, ni yeah.
Aya, wewe ni Mumeru? I thought wewe ni Mkikuyu.
Pana, mi ni Vaite. Ni venye sikulangi hizi vitu.
Oh, I thought umesema Nyawira.
Last Nyawira ya.
Yeah, Nyawira is a Kikuyu name.
Sasa unajua wazazi ndio wanajuanga baba ya mtu bana. Sasa mi mamangu tu hapo ndio anaweza jibu hii swali. First of all, me I don't know who my biological mother is.
Oh, juu. Kwa sababu Nyawira is a name from Kikuyu yenye inamaanisha mtu wa kazi.
Hard work. Na mimi nayo kazi, ikifika ni kazi, mimi huwa sichezi na kazi.
Nyawira, mtu wa kazi.
Mi najituma kishenzi 'cause I know what it feels like to have nothing. Yani kukua beggar, I've been a beggar, nimekuwa chokora, nimekuwa nothing. There is a point in life you get unakuwa nothing, unakuwa mtu useless, hopeless, jobless, yani you are everything less of a human being.
Yeah, yani una build from a scratch, yani kutoka pale hivyo.
Yani mimi nayo mimi hata nikinunua Range Rover leo, mi ni self made. Hakuna mtu anaweza kuja asimame aseme ati alinisaidia at some way. Whatever it is that I am today ni juu ya hard work, maombi mingi, determination na the fact that najua sina backup plan na siwezi pata backup plan. Backup plan yangu inakuanga ni Mungu. Mi sijui mamangu mzazi, babangu ndio huyo hata ajui 18 years of my life ajui niko wapi, nafanya nini, naishi aje. As I was saying, last month nimekuwa Meru. I went to my auntie's place. So nikasema kwani itanicost nini nikienda kuona mzae wangu? Nikaenda huko kwa mzae, nikapata huo step mathangu, nikamsalimia tu na heshima. Unajua sisi wa Meru tumefundishwa to respect our elders. Nikamuuliza mzae ako wapi, akaniambia ako huko ndani kwa nyumba. Nikamwambia unaweza niitia? Akaniambia sawa. Akaingia huko ndani karibu 30 minutes, akatoka akakuja akaniambia babako amesema hataki kuongea na wewe. Mimi shida yangu ni eti mimi niko na umeru mingi and us Merus we don't thaitha nturikas.
Umbeberezangi.
Nilipiga U-turn, nilipiga U-turn haraka plus nilikuwa na nitu hiyo closure. Unajua kuna ile unasemanga nilijaribu ikakataa.
Kuliko uishi na regrets unasema sijawahi jaribu. Sahii nishapata closure, sitaki stori zao na wao wasitake stori zangu. Sahii mtu akikuja ananiapologizia anataka tuanze afresh, itabidi amekuja na mtoto wa python mwenye anapumua kama apology ndio nimforgive juu.
Why? Hiyo ni harsh.
Anyway, it's life. Sahii niko over it. I believe in becoming a better parent when I decide to be one. What this life has taught me is everything what not to be. Unajua most people wakiangalia mtu, nitakuangalia niseme, mi nataka kuwa kama fulani, mi nataka kuwa kama fulani. But for me, nakuanga different. When I look at people and situations and life in general, I just look at the way someone is treating someone and I be like, mi mazee siwezi taka kuwa kama huyo msee, mi siwezi taka kubehave kama huyo mtu, mi siwezi taka kufanya hiyo kitu yenye huyo mtu anafanya. My life has taught me everything that I would never want to be. So I believe in becoming a better parent when I decide to be a parent. Na hii endee wazazi wote huko nje. Kama unajua utazaa mtoto kwa hii dunia alafu uanze, unajua it is the responsibility of a parent to love their child unconditionally, like without conditions, no matter what. Kama unajua unaleta mtoto kwa hii dunia kuja ateseke teseke, we meza tu, mumunya pitu kama biskuti, hatutakujaji, tusha kuforgive in advance. Hivyo tu ndivyo mi naweza sema as of now.
Wow, hiyo ni harsh.
Yeah.
But ni venye maisha iko.
It is what it is. Yeah. Si unajua kuna miaka ingine ukifika, si tunasemanga orphan ni 30 years and below. Kuna miaka ingine ukifika, si I can't keep blaming my past for my present. It's about time I took charge of my life.
Yeah, ukishafika 18 years and above, it's upon to you.
Whatever happened, happened. Siwezi change. There is nothing I can do about it. The only thing sahi naweza fanya is working on my present and my future. Yeah. So
Sasa pale hivyo ukiwa mtoto ulilelewa aje? No, umegrow aje?
mimi nimezaliwa place fulani huko Meru inaitwa Metongo. Iko na huko karibu na Tharaka, huko ile parts za Meru zenye zimekauka kauka hivi, Ukambani kiaina, lakini ni Meru. Unajua Meru inaitangwa Canaan, the land of milk and honey, because Meru is very fertile.
Yeah. Line.
So mi niko na stepmother, then there is my dad, then I have a step brother and a step sister. Hao walikuja afterwards, that is. So mimi, my growing up with a stepmother is not the best thing that can ever happen to any kid. Watu husema kuna stepmother wa different, lakini mimi kulingana na experience yangu, mi siamini kuna mama mwenye anaweza penda mtoto wake zaidi ya venye mamake mzazi kumzaa anaweza mpenda, cause kama ni verbal abuse, physical violence, sexual violence, yani ushaikuwa sexually assaulted but you can't talk to anyone because nobody is going to believe you, from your uncles, your cousins. Kama ni kutukanwa, ati unachekesha nani na hizo meno zako zinakaa kama mahindi za msaanda, sijui you have scary eyes, unaniangaliaje na hizo macho zako like there is a lot of verbal insults, there is a lot of trauma from physical trauma, there is a lot of sexual abuse going on.
Wow.
Then I didn't have to anyone to talk to. So mimi nilikuwa na alternate between my father's place and my grandma's place. But now it got to a point whereby I couldn't stand anymore kukaa kwa hiyo boma. Alafu sasa nimeanza kumea, nimeanza kuunderstand vitu, nimeanza kuwa teenager, na unajua ya teenagers are very rebellious by nature. So when I got to class 7, I permanently moved to my grandma's place. Not even permanently moved. Yani mimi nilienda nikadropiwa hapo kwa boma ya shosho yangu kama hot potato.
Ukaambiwa enda.
Yani like babako ashai kubebea bag, akakufikisha kwa shosho, hata akuongeleshi, anakudrop we na bag yako na anapiga U-turn na anaenda na anakuwa amekunawa mikono, amemalizana na wewe for good for good.
Hata hakuongea na shosho.
Hata like unadropiwa kama parcel. Unaona venye parcel inakuanga delivered. Shika hapa, sign hapa, nimeenda. Hivyo ndo venye ili happen. So mi most of my life nime grow up na shosho, but unfortunately I ran away from home when I was 14. So from 14 years To now I'm an adult, mi nimejilelea tu kwa hizi streets za Kanairo, Mombasa, jela. Yani basically mi nimejilea most of my life.
Sasa after abu sasa tupeleke na nini pole pole kutoka sasa hapo hivi ukiwa na 14 years ulienda wapi?
Yeah.
Na umesema ulipotea from home, ulipotea ukaenda wapi?
Yeah,
Na bado ulitoa wapi hiyo mafikra, hiyo idea ya kutoka, ya kutoroka?
So mi naweza sema hivi, unaona mtu yeyote anakuanga na breaking point, whether ni mtoto, ni mtu mzima, ni mwanaume, ni mwanamke, everyone has a breaking point. Kuna mahali inafikanga una feel ni kama utareact na kureact. Mimi ni Meru, kureact yangu nichukue panga nifyeke mtu vibaya sana. So mimi when I went to high school, 'cause mimi nayo siwezi jifanya aka kakizungu kadogo nikakuwatch movies huku Netflix. Mimi ni drop out ya form 1 second term. Like I didn't go back to school form 1 second term.
Na venye hapa hivi umetuchapa na mavocabulary.
Ah, sa hizi mavocabulary bro, si ni hizi ma Netflix kina Wellington huku hivi kwa blacklist wanafanya
Wanafanya kizungu yako kidogo.
kizungu ina polish kidogo kidogo, unaona. Anyway, so it happened like this. Mimi, I went to boarding school when I was in class 4. I went to boarding school when I was in class 4 to class 7. And the reason ilifanya nikatoka boarding school ni juu nilikuwa nakojoa sana, nilikuwa kikojozi sana. Back then I didn't know. But now that I know better, nilikam nikafanya research yangu nikajua saa zingine ukiona mtu mzima anakojoa ni trauma. So nikakuwa I started getting bullied at school. So when I started getting bullied at school, nikasema mimi sitaki tena kurudi boarding. Na ikaleta a lot of issues home, 'cause hata buda alikuwa amesema we kama umekataa shule we wachana nayo. So class 8 mi nimesoma free primary ya Kibaki. First year, hiyo mwaka yenye ilikuwa inaanza. Nikakuja nikaregister exam free primary. Venye niliregister exam, budangu akasema tena kukakuwa tu na fracas yani. Nikajipata tena nimekimbia tena home, nimerudi kwa shosh. Sasa venye nilirudi kwa shosh, mi class 8 sikusoma second term na third term. Nilikuwa kwa shosho tu nachuna majani chai huko za vibarua. So ni anko yangu fulani, sahii ni marehemu, akakujanga akanibembeleza. Mi kitu moja about me, I am very smart. Nilikuwa book smart, nakuanga street smart. Yani I tend to think that I'm very smart upstairs. Ni venye tu sikupata chance ya kucapitalize on that. So anko yangu akakuja akaniambia, juu si tunakuaminia we ni A student, we enda tu ufanye exam, itoke venye itatoka, upate hiyo cert, tujue venye from there nini ita happen. So mi nikaendanga nikafanyanga KCPE na nikapita na flying colors. I had 369 marks out of 500.
Wow, congratulations.
Thank you. So nikarudi kwa shosh after nimefanya exam. So venye exam ilitoka nikakuwa nimepita. Venye nilikuwa nimepita, my uncles sasa wakaanza kubeg budangu nilipie high school. Nilikuwa nimeitangwa kashule fulani kako huko Meru kanaitwa Merurere Secondary. Lakini sasa hiyo shule ilikuwanga mixed school. Yaani budangu alinianalyze tu hivi, akaona design mimi ni msherati, siwezi enda mixed school. Lazima niende ya girls school. So hiyo shule nilikuwa nimeitwa ikakuwa ni out of my options. Nikatafutiwa kashule fulani kanaitwa Nyagene High School. One thing I will never forget in my life ever. Hiyo siku yenye budangu alinikujianga kwa shosho ndio aende sasa nipelekwe high school. First things first, nilipitishiangwa hospitali ingine inaitwa Chogoria Hospital. Like that is the most famous hospital in Meru. Nikaenda nikapigwa pregnancy test, virginity test. Ushai budako,
Hadi virginity test.
I don't know what it is about my father. Ama sijui kama ni those people who sexually abuse kids, they think that everyone moves like them. Because the first thing my father did to me, alinipeleka hosi, nikafanyiwa virginity test, nikafanyiwa pregnancy test. Yani hizi body intrusive test tu zenye yani mtoto wa 13 years ni kitu hata hafai kukuwa anafanyiwa.
Hata ajui what is that.
Alafu nikaendanga nikabaiwa ma uniform, ma shopping nini, nikapelekwa shule.
Another thing that I will never forget ever in my life, hiyo siku budangu akinipeleka shule, juu nakumbuka alikuwa amebeba box yangu na baiskeli, alafu hiyo shule yenye nilitafutiwa ilikuwa ni walking distance from home. Ni kama 30 minutes walking distance. Huyo mzee alinisomea na kunitukana na kunitukana na mamangu. Hakuna jina sikuwahi itwa, mjinga, malaya, nini, like ushai, yani nilisomewa, nikatukanwa, mpaka anatema mate chini, ananiambia juu we ni kichwa ngumu, nataka uende hiyo shule, uende ufukuzwe, ukuje, naenda ninunue panga mpya, niende ninoe. Yani those are not the words that you tell to your 14-year-old that you're taking to school. Unafaa kuwa unamwambia enda usome, maisha ni ngumu huku nje, but mimi nilizindikishwa na matusi, madharau, yani sitawahi sahau hiyo siku. Anyway, long story short, mi nikaenda shule first term. Kwenda shule nikakutana na wasichana wa Nairobi, wanakuja wamevaa matroza, mi saa hiyo navaa zile skati mrefu mrefu za Wagithomo. Si unaget, unajua msichana amelelewa Gishagi na msichana mwenye amelelewa Nairobi, hao ni two different identities.
Kabisa.
Sawa, Nairobi si wako na exposure, wanakuja na matrao shule, ma makeup nini. Nikakuwa tu mimi nimelelewa church. So mimi sijaivaa trouser kwa maisha yangu. Nimegrow nikivaa maskirt manini. Sasa venye nilienda shule nikaona maybe time ya entertainment ama after games jioni watu wanavaa trouser, mi nikatamani trouser sana. Sasa hiyo si ni form 1 first term. Venye saa nilienda home nikasemanga mi nataka trouser. Nikaambiwa trouser ni usome na bidii, utafute kazi, ukianza kulipwa ujinunulie.
Wow.
Juu hapa kwangu trouser haivaliwi.
Kwani you are from a clergy family?
I am from my actually my father and my stepmother as we speak saa hii wako na kanisa yao.
Wow. Oh.
Lakini mimi shida yangu na Wakristo ni unajua Waislamu wakienda kwa mosque wanaachanga viatu nje. Lakini Wakristo wakienda kanisani ni kama wanaachanga akili nje, wanaingia tu bila akili. Juu why would someone be preaching you to love your neighbor yet hata ajui mtoto wake ako aje, anaishi aje, anakula nini, na huyo mtu anakuhubiria kila Sunday. Anyway, mi nikaenda nikasema nataka trouser, nikaambiwa trouser ni usome na bidii, utafute kazi na utafute kwako ndio uanze kuvaa Lakini sasa tulikuwa na house help mwenye alikuwa anavaanga trousers nyumbani. Another thing ni eti sistangu sahii, huo step sistangu anavaanga trouser home. So yani na feel tu ni kale ka hatred tu fulani tu kalikuwa tu ni venye hiyo time singejua. Sasa mi venye nilienda home, mimi ni kama teenager, we all make mistakes, right? Mi time ya kurudi shule second term, mi nilichukuanga trouser ya mbochi, nikafichanga kwa bag, nikaendanga nayo shule. Pia mi juu nataka kufit in. Si unajua high school it's all about fitting in, usikue left out, usiget bullied or something like that. So mi nilichukuanga trouser ya mbochi, nikaendanga nayo shule. Makosa. Timing ya shetani inakuanga perfect, wachana hata na timing ya Mungu. Sasa venye nimeenda shule niko overly excited, niko na trouser, mi naivaa mpaka chini ya skirt mpaka during class time.
Haya.
Nikashikangwa nayo. Kushikwa nayo ikachukuliwa. Na si unajua shule ukipatikana na kitu yenye hufai kukuwa nayo ichukuliwe, siku ya kufunga unafaa uende na mzazi ndio uchukue. One thing about my father ni mkali. Mimi ni ushaona wale wa baba wenye wanaingianga kwa nyumba ukiwatch TV unazima. Like ukimsikia tu kwa gate una freeze, unanyamaza. Mi by the way I used to be a very quiet kid. Sahii huwa naongea sana, but nikiwa mdogo nilikuwanga tu mtoto amenyamaza, niko na uoga, siwezi sema anything, I can't address whatever is I'm feeling.
Kumbe hapa hivi pako na kitu nimelearn na hiyo story ni kuwa watoto wakiwa wadogo, wazazi wakuwe biased, watoto wanakuwa introvert.
Yeah.
Unadhania mtoto ni introvert na kumbe ni ule uoga amewekwa ndani.
Anaogopa. Amekuwa uoga, yani tu uko na kiuoga fulani tu. Na hakuna kitu mbaya kama mtoto kuogopa mzazi wake. So nikachukua trouser yenyewe nikaenda nayo shule. Bahati mzuri ama bahati mbaya ikachukuliangwa na principal. Sasa mimi nikifikiria venye nitaenda kuambia budangu hiyo trouser iendewe, nasikia hadi miguu imeisha grease. So mi sikung'ang'ana or anything, mi nikaendanga home. Kumbe naye ule house help alikuwa amerealize trouser yake imepotea.
Imepotea. Akaenda akaambia buda. So kwa hivyo home nangojewa hivi. Nifi? Sasa there is also something else that happened when I was in school that no one knew about. I have a step sister from my mother's side. What I hear, because I don't know for sure, nasikia mamangu alikuwa ameolewa na sonko fulani, akona watoto watatu wakubwa kuniliko, but I've only met one who is my sister. Then budangu akakuja akaandikwa houseboy kwa ile boma. Houseboy akagongea mdosi.
What?
Mdosi akajua. Venye mdosi alijua akamwambia, wewe si muende mugongeane na huko juu mnapendana sa. There is one thing about married women, hawaendangi na watoto. Anakuachia watoto wako, yeye anaenda venye alikuja. So akaacha huko watoto watatu, akakuja akachukuana na budangu. Mimi nikazaliwa. Venye nilizaliwa, huo step madhangu na yeye alikuwa ni house help wa madhangu. Unaona hiyo cycle inaendelea. Na yeye house girl akagongea madhangu.
Huh?
So budangu na madhangu wakakosana. Lakini sasa madhangu aliendanga na mimi. Lakini baadaye budangu akakuja akanichukua ile kimangoto. Si unajua mwanaume ako na pesa, anafanya venye anataka. Akakuja akanichukua kimangoto akaenda na mimi. So hadi saa zingine na feeling heri angeniacha huko, maybe my life would have maybe turned out a little bit better ama different or something like that. Anyway, after hiyo incident, so si kumbe sasa nikiwa shule, huyu step sistangu mkubwa alikuwa Nairobi, ameolewa na mzungu. Akakuja home, ile venye unajuanga niko na sister mdogo mahali, wacha niende nimtafute, kama venye mimi natafutanga hiyo closure ya kutaka kujua watu we. Akasema wacha aende anitafute. So akakuja home. Venye alikuja home kwa budangu, akauliza kama anaweza ambiwa place mi niko, akama nione. Akaambiwa haiwezekani kwenda kumuona shule. Akaachanga namba ya simu, ameandika, akasema nikitoka shule nikuje nipewe na niambiwe nimpigie. Kumbe hiyo kitu iliwauma sana. So I think venye walibaki wakichocheana, wakipanga mambo zao. Alafu sasa nimeenda na trouser shule imeibiwa. So hiyo nimeongeza mako. So unaona niko na makosa mbili, nimetafutwa na sistangu which is not my fault, juu si mimi nilimtafuta. Alafu niko na makosa ya juu hiyo sasa ilikuwa inakuwa uliiba trouser ya wenyewe ukaenda nayo na ikapotea. So mi kufika tu hivi home hiyo siku, hata sijaweka bag chini, hata venye umetoka shule the whole time uko excited unafaa upate tuchapati, tunyama, tunini tunini. Venye nimefika tu hivi home, kuweka bag tu hivi chini, nikaitwa. Hapo home kuna kuanga na room fulani ni kama vacant, ilikuanga store juu budangu ako na duka, ilikuanga store ya mafertilizer nini, lakini most of the time kama hakuna stock inakuanga iko empty. Akiniita kwa hiyo room, nilikuwa najuanga hiyo siku lazima nikule beating vibaya sana. Like nikiitwa tu kwa hiyo room nakuwa physically and mentally prepared. Akaniita. Akaniambia ile trouser yenye ulichukua hapa ya fulani iko wapi? Nikamwambia mwalimu alichukua. Akaniambia sasa fanya hivi. By the way, budangu ikuwa mara yake ya kwanza ama ya pili kunifukuza home. Alikuwa anapendanga hiyo kamsemo ya we enda ukipata uru. Sasa trouser imechukuliwa na principal na wewe unajua iko na principal, unaniambia nitoke niende ile siku nitapata hiyo trouser nirudi. Alafu at that point pia nilikuwa nishachoka na hizo madrama zao za kunifukuza kila saa. So nilirushanga tu mikono niko like sawa mimi na lakini si deep down najua naenda kwa shosho. Nikienda kutoka kwa gate, I will never forget. Na hiyo nayo naweza mwambia hata to his face, hata akiwa amekaa hapa. Alitoanga namba ya simu imeandikwa kwa karatasi, akanipatia. Akaniambia na ule sistako malaya alikuwa huku kukutafuta na alisema ukikuja uende akufundishe kupiga umalaya. Those were like the last words I heard from my father. Na akanipatianga hiyo namba ya simu. At that point mimi nilikuwa kichwa yangu ishaharibika, sijali anymore. Mimi nikatoka nikaenda kwa shosho. Sasa si nimepewa namba ya simu. Hiyo time simu hazikuwa common, si kama saa hii. So tuseme kwa hiyo familia yote yenye tulikuwa kwa shosho hakuna mtu alikuwa na simu. So hata hakuna mtu ningeomba simu. Lakini sasa venye nilishika hii karatasi Nikakuwa na ile mentality ya mi naenda Nairobi kutafuta sister, mi naenda Nairobi kutafuta sistangu. Nairobi sijai kanyaga, huo sistangu sijai muona. Yaani nilikuwa najuanga tu niko na other siblings from my mother, but sijai waona, but isha register kwa kichwa yangu mi naenda Nairobi kutafuta sister. But sasa hiyo time, you know I was still young. Singe make decisions in a sober way. So me at the back of my mind najiambia naenda nitafute sister yangu, najua yani ile niko na ki excitement, najua atanirudisha shule or something like that. Mi nikakaa hapo kwa shosho kama 1 week 2 weeks hivi. Siwezi danganyana niseme ati fare niliomba mtu. Fare nayo niliingia hapo, si unajua shosho akosangi mahali hapo anasundanga tu pesa twake. Shosho akosangi hapo hivyo mahali tuna. Alafu another thing, when I was growing up, walikuwa wanapenda sana kuniita mwizi. Unaona ukishinda unaita mtoto wako sijui umbwa, sijui we ni mwizi. Like hadi imagine budako anakupeleka shule mpya, kama hiyo time nilitoka boarding school, budako anakutoa shule mzee, anakupeleka shule mpya, anaenda anaacha ameambia walimu na mjue huyu mtoto wangu ni mwizi.
Ah.
Unajua already asha set tone for how I'll be treated in that school. Aya, budangu ni ule mtu mwenyewe sahii uko na mtoi, si ndio? Ukuje uambiwe na jirani mtoto wako amevunja TV yangu. Utakuja ushike mtoto uanze kumpiga. Si lazima utataka kusikia your child side of the story. Maybe ilikuwa accident, maybe hata si yeye alivunja. Budangu ni ule mtu akiambiwa kitu yote kunihusu, hata anipatii chance niongee. Anaruka na mimi, ashainirushia shoka. Si mara moja, mimi budangu ashainifunga hivi mikono na miguu, akanieka kamba mikono na miguu, akanieka kamba ingine kwa shingo, akarusha hivi kwa dirisha, ananivuta hivi kama puli. Listen being, nimekula shilingi 5 ya sadaka. Kama hutaki mtoto akule sadaka shilingi 5, si umpe 10 bob, 5 bob ya kukula na 5 bob ya sadaka. Juu hadi siku hizi ukitaka kutumia dem fare, unamtumia fare na pesa ya kukula barabarani ndio asikule fare. Ndio asikule fare.
Zikuletea
Mazee budangu, yani tuseme tu yani yeye alikuwa anatafuta, sijui kama alikuwa na frustrations zake ama ni zile vitu unajua, you know women whisper things to their men in the bedroom. And most men when they are married to other women, ile kitu yote unaambiwa kuhusu mtoto wako usikuwa unasikiza sometimes. Mi na feeling budangu alinifail big time, hakuni protect the way a father should protect their daughter, which is fine. Anyway, long story short, nikaingia hapo kwa kafango ya shosh, nikajichunia fare yangu polite 1000. Sikuchukua mingi. Kulikuanga na gari fulani ilikuwa inabebanga huko Meru kukuja hadi Nairobi, ilikuwa inaitangwa Young Man. Sahii ingekuwa sahii tungeita Young Woman. Ilikuwa inaitangwa Young Man. Nikaendanga nikapandanga hiyo Young Man, ilikuwa inalipishanga 600. Sitoisahau my first time kuja Nairobi, nilikuwa nimevaanga kaskati kengine ka jeans. Kuna skati fulani za jeans zilikuanga hapa hivi chini imecholangwa mobile phone, na hapa hivi imechorwa mobile phone, alafu iko na slit mbili hivi. Alafu mimi nikigrow up, budangu hakuwahi ni allow nifuge nywele. Alikuwa anasemanga ati nywele ina distract mtu asisome. Nayo hata yeye deep down within alikuwa anajua mimi ni A student material. So mi nilikuwa nimepiga kipara yangu safi kipara yangu safi na hiyo skati ya jeans imechorwa mobile phone hapa chini na hapa hivi, alafu iko na slit hii side na hii side, na niko na 1000, nimelipa gari 600, sina any shit, sijui mtu, but I'm clinging on. Yani hiyo namba ya simu ingepotelea huko kwa barabara, sijui nini ingeniapenia. Nikapanda gari nikakuja, sitaisahau pale hivyo Globe, si Globe, hii roundabout iko, unaona Nyamakima, ukiteremka ni kama unaenda Kariokor, hiyo roundabout iko hapo hivyo Riverside, that's the word I was looking for.
Kariokor hapo River Road, Riverside, Riverside.
Sitaisahau venye gari ilifika hapo Riverside. Hiyo time unajua hata sikuwa najua ni Riverside, ni kuja kujua baadaye.
Si hapo hivyo ukiteremka na Kariokor?
Venye tulifika hapo Riverside, nikasikia gari imesema stage next ni wapi? Machakos. Sasa mi sikuwa najua ni hii Machakos ya hapa bus station. Mi venye nisikia next stage ni Machakos, nilijua Ukambani inet. So mi nikafanyaje kama dwanzi, nikadondoka gari, nikashuka. Venye nilishuka si nimebaki na 400 out of 600 juu hakuna kitu ingine nilinunua.
Nikaonanga hapo hivyo place kuna cafe ya chipo na nilikuwa nasikia njaa of course. Nikaingianga hapo hivyo kwa hiyo cafe ya chipo. Nilikuwa nasikia njaa, nikaonanga hapo hivyo juu kumeandikwa self service. Mi sasa sikuwa na understand self service ni you go pay and serve yourself your own food. Sasa kulikuwa na jamaa fulani hapo, I think alikuwa ameenda kunawa mikono or something, ameacha machipo zake hapo juu. Mi nimeona self service, so mi naassume na kama unachukua chenye iko mezani unadi. Mi nikaa mtu nikachukua hizo chipo zake nikaanza kukula. Huyo msee akaka mingi. Unajua mtu mshamba ni mtu mshamba tu anaonekana. Akaniuliza, "Mbona umechukua chakula yangu?" Nikamwambia, "Si pale hivyo juu kumeandikwa self service." Huyo jamaa imagine hakuongea, alitingishanga tu kichwa hivi. Akaniambia, "We kula tu," akarudingi kwa kaunta akaenda akanunua zingine. Nikakula chipo zangu, nikatoka hapo nje. Mimi shosho yangu, madha ya budangu ni Mokorino. So mimi kuna ka mentality fulani huko in the village tukuanga nako tunasemanga mtu mwenye anaweza mtu yani mtu mwenye ni straightforward, mtu mwenye hawezi kuibia ukiwahi jipata place stranded, we tafuta tu wagithomo fulani. Ukiona tu Mokorino unajua uko in safe hands, lakini hawa Wakorino wa siku hizi ni wakora kina, wacha nisitaje majina. Sasa venye nitoka hapo kwa chipo, nikaonanga madha Mokorino fulani amekaa nje ya duka ya spare parts. Hapo tu Riverside. Si unajua hapo Riverside kuna maduka mingi za spare part. Nikaenda nikamuapproach, nikamwambia, "Mambo poa." Nikamwambia, "Aki nimekuja kutafuta sister yangu." Unajua bro, kuna venye ukiwa mtu mshamba, watu wakikuangalia hata hawaogopi kukusaidia. Juu wanaona wasipokusaidia kitu mbaya ita happen. Nikamwambia, "Nimekuja kutafuta sister yangu na mi sina simu, unaweza nipigia hii namba?" Bro, nilipewa namba Meru na nimekuja kukutafuta, sijakupigia, haujui nakuja. The first time nakupigia, already niko Nairobi ndani CBD. Nikapeanga huo mama Mokorino namba, akachukua simu, akapiga simu. "Halo, mambo?" Huo sister yangu anaitwa Doreen. "Mambo Doreen?" "Poa. Niko na msichana hapa, anasema yeye ni sister yako anaitwa Purity." Aya, aka huo sister yangu, unajua sikuongeanga na hiyo simu by the way. I think sister yangu alimwambianga usijaribu kumwachilia. Mshikilie hapo na mtumia mtu akuje amchukue. Hiyo time sikuwa najuanga kuna mauber na mataxi na manini. Mimi nilikuwa najua gari kama si matatu ni gari ya So akamwambia usimuachilie, natuma mtu akuje amchukue. So I think alinitumianga taxi ama his friend ama a friend or whatever, I don't know. Huo mama nikakaanga naye hapo hivyo kwa hiyo duka yake, nikakujiangwa na jamaa fulani na gari. Ametumwa na sister yangu, alafu si venye atafika lazima wa communicate na huyu mama confirm ni yeye, nikaekwa kwa gari. Kuwekwa kwa gari nilipelekangwa Yaya Center. Unaona hapo Yaya Center?
Ya center hii ya Ngong Road ya Hurlingham.
Hii ya Hurlingham. Directly opposite ya Yaya Center kuna petrol station. Kwa hiyo petrol station inakuanga na kaklabu hapo juu kanakaa kama vile F2. Sitawahi sahau. Hiyo time hata sikuwa najua ni Yaya Center, but now you know with time I got to know Nairobi nikajua ni Yaya Center. So nikapelekwa hapo Yaya Center. Si sasa sister yangu ana communicate na huo dereva. Sasa venye tulifika hapo, dereva akaniambia sister yako anakuja. So mi nikashuka kwa gari, nikasimama nje ya gari, nimeegemea gari hivi sana ngoja sister. Sasa kitu sijui ni mi huyu sister yangu sijai meet. Sijui venye anakaa physically, sura.
Haya, hukuwahi mumeet?
Sijai meet. Mi najua tu niko na sister. So mi nilikuwa na expect mtu mwenye amenyoa kipara kama mimi ama mtu mwenye tunafanana. Like nilikuwa nangoja mtu maybe mwenye tunafanana kama mi. Sasa sister yangu akikuja, walikuja wako mademu wangapi? Watatu. Sasa wote, alafu sasa unajua ni hawa mademu wameolewa na wazungu. Wote wako slender, wameshuka hizo manywele funny funny tu. Si unajua tu hawa mademu wazungu ni funny funny characters. So mi hata sijui sister yangu ni mgani. So mi niko like mwenye ni sister yangu yeye aka.
Akuje tu.
Sasa na yeye sister yangu I think venye aliniona, venye nilikuwa nimedress na venye nilikuwa nakaa, I think ni kama alifeel ashamed in front of her friends. Juu venye alifika, hakuni introduce mimi kama sister yake. Alisema huu ni msichana huko kwetu ushago, ameniambia nimtafutie kazi. Which was fine juu sasa ningesema nini?
At least alikurescue.
Akanichukua, nikaingizwa sasa kwa gari yao, tukaendanga, alikuwa anaishi tu hizo maapartment za Hurlingham huko, hata sijui ni wapi. Tukaendanga huko kwao. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kupanda lift, mara yangu ya kwanza kuona kuna doorbells.
Yaani nilikuwa tu niko mesmerized na kila kitu. Naingia kwa nyumba napata 55 inch, nashindwa kwani huku ni wapi? Ai, nashangaa. So when we go to my sister's house, nikaulizwa unataka nini? Mimi nime grow up kama chakula inafichwa home nisikule. Mtu kama budangu anauza maziwa, lakini mi singechota maziwa nikunywe. Chapati zilikuwa zinapikwa zinafungiwa kwa kabati. Samaki ikipikwa napewa kichwa, kuku ikipikwa napewa shingo na miguu. So mi nimegrow na ile amaki ya kutaka vitu tamu. Si ati hazikui home, ati hazikui afforded, ziko, but mimi nakuwa sidelined. Mimi siwezi access at my disposal venye ati venye mtoto anaendanga kwa friji yao anafungua anachukua kitu yenye anataka senye anataka. So mi the first thing kuuliza unataka nini, mi nisema nataka maziwa na biscuits. Juu hiyo ndio kitu nilikuwa natamani sana, nikapewa maziwa na biscuits. Nikaonyeshwa bafu mahali iko, nikaambiwa nishawe. Nikiwa bafu nikishawa, sistangu akakujanga na garbage bag. Si sasa unajua obvious ukishawa unavua nguo zote. Alafu sasa unajua hiyo time ni kwa sijachanuka bado ninacheza na Mama Mothers Union huko hivyo ma nylon, mapanti za nylon. Hizo nguo zangu zote nilikuwa nimevaa, akazichukua zote mpaka undies, akaziekanga kwa garbage bag, akaifunganga hivi, akairushanga kwa dustbin. Venye alirusha kwa dustbin, akaingia kwa bedroom yake, akanitoleanga sweatpant na jumper yake na socks na panty na boob top na kiatu bro. And that was my last time ever kuvaa skirt. Yaani hizo skirt zilitupwa kwa hiyo dustbin, mimi na skirt hapo ndio tulima. Like hiyo ndio siku yangu ya mwisho ever kuvaa skirt kwa maisha yangu.
Mlimalizania?
Anyway, sasa sistangu already ashaambia hawa mimi ni msichana huko kwa ushago. But sasa baadaye aliniita kando akaniambia we elewa, mi hata sijaambia mzee wangu niko na familia nini nini mambo kama hizo. Of course hapo sina say. Mi already niko excited kuona TV kubwa, kuona kitanda, kuona nini. So hata siko huko. Shida ni siwezi kaa kwa sistangu. Akaniambia itabidi niende na one of our friends. Kuna dem alikuwa hapo kwa, si walikuwa watatu. Kuna dem alikuwa hapo anaitwa kama mimi Purity. Kumbe anaishi Umoja, Umoja One. Akaniambia itabidi niende na huyu dem, niende nikaekae kwake before I figure out venye atajua venye atafanya nami. Unajua pia siwezi mblame juu nimemuambush. Maybe ile time akinitafuta kule home alikuwa anataka tukue na communication. Hakuwa ana expect nitakimbia nyumbani ni kuje kwa. Juu sasa mimi nilikuwa naona ni kama nimepata savior. Na yeye maybe naona alifeel ni kama maybe mimi ni burden kwake. So after nimepewa maziwa, tumekaa hapo tumepiga mastori, si mimi na Purity sorry. Mimi na Purity gari mpaka Umo. Sasa kitu hakuniambia ni huyu dem nimeenda kuishi kwake ni escort. Alikuwa escort, anaenda hizo ma escort zake huko usiku, ananiacha kwa nyumba. Sasa mimi ni mgeni Nairobi, sijui mtu yeyote. Sina friends, sina simu, sina nini. So nika yeye sidanganyi, alikuwa ananipeanga 500 kila siku, lakini kwa fala. Hiyo 500 akinipea nilikuwa naenda na sijui nini, I don't know what is it, but nilikuwa obsessed tu na biskuti na maziwa. Nilikuwa naenda nanunua box ya biskuti na maziwa. Mpaka huo mtu wa duka ananiuliza, na unafanya kazi? Naambia hapana, napewa na sistangu. Juu I understand huyu mtu the way anatumia pesa vibaya. So out of your loneliness, I befriended mtu hapo kwa plot, kijana anaitwa Kena, alikuwa Mjaluo. Nikambefriend, not in a sexual way ama ati relationship or something like that. Nimembefriend tu ile, si unajua ile mnazoeananga na mtu kwa plot. Sasa juu dem anaendanga uescort yake usiku, anakuja asubuhi ni mlevi, anazima, unaona niko tu peke yangu. Sasa nikadevelop katabia kaa, huyu dem akienda, Kena anakuja kwa nyumba, juu Kena anaishi na wazazi wake, ni mtoto wa mama, ni mtoto tu basically ni mtoto wa high school, na mimi ni kama tu mtoto wa high school. So anakaa tunachill kejani. Siku moja ni kama Purity alienda hizo biashara zake ikajipa, ikaiva akarudi off guard, akatupata na Kena. Simu kwa sistangu. Sistako ameanza kuleta wanaume kwangu, hizi sasa ni gani, sijui nini. Ikakuwa whole hell of a big deal. Sistangu akajam. Sasa yeye venye alijam, I think kwa mind yake alidecide aje, unamrudisha wapi? Ushago.
So the following day nikaambiwa kupack vitu zako, we unaenda nini? Unaenda Ocha. Si sasa kuna zile vitu zenye sister alikuwa amenipea pea, amenibaia baia manguo, maviatu, nini nini, vitu kama hizo. Mi nika pack pack, nikaeka kwa bag. Si sister akakuja akanipick na gari yake, plus na alikuwa na beshte yake. Wakanipick moja, wakanipelekanga pale tea room. Kunipeleka tea room, wakanibukia gari, alafu wakanipatianga 2000 shillings. Alafu nimekam nikarealize kwa familia yetu mimi tu ndio nakuanga na roho safi. Watu wa familia yetu wako na roho chafu sana. Wanahitaji tu zisuguliwe na Harpic juu hata jiki haiwezi ng'arisha. Walai. Imagine zile vitu zote alikuwa amenipea na ile bag akaninyang'anya. Akaniambia we enda kwa baba. Bro, unasikia venye nakwambia venye budangu ni mkali, venye namuogopa. Nishaepa home, I've been out here for like a month, alafu unaniambia nitoke hapa nirudi kwa hiyo boma. Sinaenda kuuliwa. Nikifikiria kurudi huko naona haiwezi. Nikijaribu tu naona haiwezi. So the moment sistangu ameninyang'anya hizo vitu, akaeka kwa boot na akaenda, si gari imelipwa na niko na 2000. Bro, mi nilishukanga gari. Nikashuka gari, nikaenda tu mahali hapo tea room, nikakaa chini. Sasa ujue sina wazazi na sina sister. And that is how I started, like basically how I started now surviving in Nairobi. That is how I started becoming a Nairobian now on my own. Like without parents, without friends, without shit. Sina nguo, sina viatu, sina simu, sina kitu. So, mi si nimekaa hapo. Kukua dem inakuanga na advantages zake na disadvantages zake. Dem huwezi kaa mahali sana umeboeka hivi 1 hour ukose mtu wa kuuliza form. Mresh, mbona umeboeka boeka hivi? Nini mbaya? Hapo ndio sasa inabidingi una trust stranger na maisha yako hata kama umjui. So kukakujanga jamaa akaniongelesha, mambo poa, mbona una nini nini? Nikamwambia mimi hata venye unaniona hivi. Of course utadanganya. Nikamwambia mimi nilikuwa nimekuja kazi ya nyumba na sijui kwa nini hiyo statement ndio inakuanga ya kwanza kutoka kwa mdomo ya mtu. Nikamwambia mimi nilikuwa nimekuja kazi ya nyumba na mwenye alikuwa ameniita ni kama hata sijui venye nitampata. Akaniambia twende hivi. Mimi nikaamua tu, kwani what's the worst that can happen already kuliko kurudi huko kwa Mr. Mireti niende niuliwe. Akaniambia twende hivi. Already mimi ni fala, nikamwambia hata hapa niko na 2000 na nasikia njaa. Akaniambia leta hizo 2000 mimi nakubuyia chaku. Huyo jamaa kumbe ni chokora ya town. Huyo jamaa kumbe ni chokora ya town. Hii twende hivi aliniingizanga chuom. Of course hapo chuom kuna machokora wengine wa baba, mademu, watoi. Akaenda hapo akawaambia huyu hata huyu nimempata pale stage amezubaa. Akaya, bro, acha nikuambie one thing yenye nimelearn from experience. Sasa ukitoka hapa uende Kisumu, ama utoke hapa uende Qatar, ama utoke hapa uende Dubai, ama utoke hapa uende Mombasa, ama utoke hapa uende Garissa. Especially kama huna mtu mwenye anaenda kukupokea huko. The first person that you meet there that will act like a friend to you, mwenye atakuwa so welcoming, most chances are whatever that person does for a living is what you're going to do. Juu kama huyo mtu anafanya kazi Marikiti, atakupeleka Marikiti. Kama huyo mtu ni donda, atakuvutisha fomu ya barabara. Kama huyo mtu ananyonga watu, atakupeleka kunyonga watu. Kama huyo mtu ni chokora, una expect akupeleke Lavington.
Hiyo ni ukweli, hata nimesoma kitu leo na ni ukweli, hiyo ni fact.
Utaturn out ile kitu. So mimi nilikaribishwa Nairobi na chokora. So mimi fomu yenye nilivutishwa ni fomu ya uchokora. Juu mimi niliingizwa chuom, nikaenda hapo nikakuwa one of them, nikaanza kusurvive tao. Mara ya kwanza of course unakuwa chokora fara ule wa kukaa hapo una sniff glue hata hujui kitu, kidogo kidogo una graduate unakuwa mwizi, unaanza kusnatch masimu, unaanza kutoa watu kwa baa ukiwaleta chuo wananyongwa, unaanza yani kidogo kidogo una graduate unakuwa pedi. Kidogo kidogo yani unaenda tu ukigraduate hivyo, mara unajipata mpaka umeanza kufanya marobbery, kitu kama hiyo. And that is how like I started my life in Nairobi on a very bad footing. Yeah. But here we are now.
Sasa nataka utupatie hiyo story sasa ya nini? Sasa hiyo ya robbery, venye sasa maisha sasa ulianzia Nairobi.
Yeah.
Sasa mi venye niliingia chuo, na you know now I was very naive. Alafu sasa unajua nilikuwa naogopa ogopa. Lakini one thing about people who don't have anything, they have the biggest hearts. Mi husema being nice to someone ama kutoa, it's not because of how much you have, it is because of what you feel, which is empathy. Na mtu yote mwenye anaweza understand situation yako is someone who has been through the same thing. So those people were so empathetic to me, they were so welcoming. Bro, sisi tulikuwa tunaendanga tunanunua leftovers za watu. Unaona pale Sianda Market. Sianda Market ilikuanga pale gari za Umoina zinabebeanga. Kuna ka market fulani kako hapo kanaitwa Sianda Market. Nyi wadosi mnaenda huko, unanunua nyama choma, unakula nyama steki, mifupa ukuli unaacha hapo. Mwingine ananunua samaki anakula kichwa aguzi. Mwingine amenunua pilau ameshikashika ameacha. Si kuna ile ndoo yenye hiyo chakula inaendanga inatolewa hivi kwanza masahani before watumbukize kwa maji. Hao wasee hiyo chakula si eti wanatupanga. Hiyo chakula si ndio tulikuwa tunaendanga tunabuy. Ukipeana 50 bob unajaziwa zile paper bags za nylon, zile za green. Hiyo time kulikuwa na zile nylon za green. Unajaziwa hapo, inakuja, mnachukua box, mnatandika box ingine safi juu, mnapasua hiyo karatasi, mnaekelea meda. Hapo ni haraka ya mkono yako itakusaidia. Saa zile tumeangukia mtu kama hao mahoteli, unajua vitu kama kuku, nyama, samaki kuna shelf life yake. Kuna hizi hoteli kubwa kubwa, kuku ikikaa kwa freezer 3 days. Okay, inanuka kwa mwenye anauziwa pale, mwenye analipa pesa inanuka, lakini kwetu ni fresh. Like ikipikwa unasikia kuna kaharufu fulani, lakini una assume ni kama kako. So kama hizo tukiangukia tukiletewa, tunapika hapo hivyo na mikebe. Saa zingine chakula inakuja unapata ndani iko na serviette, iko na ndimu. Unachukua serviette unarusha huko, unatoa maganda ya ndimu unarusha huko, maganda ya mandizi unaruka huko na unakula. Na imagine hiyo chakula haiwezi kuharibikia because you don't know any better na una options. Ile saa yenye tumesota, kitu moja yenye watu hawajuangi, which is real mpaka saa hii. Unaona temple yoyote ya hawa Hindu, masi, temple yoyote ya Hindus wanakuanga na free food for anyone every day. Bora tu walk into that temple utapata chakula free. But on one condition, juu there is nothing like free things. On one condition, uende hizo Bible classes zao, za Bible classes za hiyo religion ya Kimbai. Nakwambia hii mashri mimi nazijua tu sana. So ile time yenye hauna doo ya kwenda kubuy hizo food za ma leftover, tulikuwa tunaendanga kula kwa temple, hizo temple za Wahindi. Juu chakula huko ni bure, lakini haina nyama, ni food ya vegetarians. Haya, mimi nilikuwa na, unajua mimi ni msichana, kulala nje kwa msichana vitu mingi zinaweza kufanyikia. Now that is how I started getting into alcohol addiction. Kwa sasa inabidi nizunguke zunguke marokol usiku mzima, ndio at least mchana nikienda kulala chuom ama nikienda kulala Uhuru Park ninajiona. Mi bro nimelala Uhuru Park sana. Uhuru Park nimelala sana. Jeevanjee nimelala sana. Kulala chuom nimelala sana. Yaani I've slept outside for more than 4 years before nianze kufigure out ati mtu anaweza rentisha nyumba, vitu kama hizo, nianze kurealize there is more to life kuliko kulala nje. But now shida ni the more niliendelea kukaa na wale watu, the more nilijua, unajua pia streets ni kama tu hizi job za kawaida. Kuna plumber, kuna receptionist, kuna cashier, kuna banker, kuna driver. Sasa pia pale streets kuna mwizi wa bunduki, kuna mwizi wa kusnatch simu, kuna pickpocket, but everything around there iko centered around crime. Juu hakuna mtu anaweza kutrust akupatie job. So mi nikaanza hii kuingilia petty petty crimes. Inaanzanga kwanza na kuibaiba simu za watu. Bro, mi nakuanga na mbio. Mi nayo hapa tu. Mi nikitoka mbio hapa hakuna mtu anaweza nishika. Hiyo nayo, hiyo talent ilibidi nimeutilize at some point. Pale Nyamakima pale. Zile mimi kusema ukweli, na hii si kubrag. I'm just trying to show people like what goes on.
Mimi zile simu za watu nimetembea nazo hii Nairobi, zikiwekwa kwa zile lori za Sakaja, zile tipa za takataka, zitajaa tatu kama si tano.
Nataka simu.
Simu. Simu. Unadhani kwa nini mabroka wananunua maprado Nairobi? Sababu mwizi hana anything to lose. Unachukua 47, unaenda unapatiwa 3K, unachukua doju, mmeshikania watu wanne na hamuaminiani. Hakuna mwenye tunaweza sema we lala na hii simu tutauza kesho. Ni hiyo tu pesa ya kwanza unasikia, we chukua pesa tugawane bana, tutashinda tunafuatana fuatana nini? We chukua hiyo do tuachane bana. Yaani aya, after nimeanza kuibaiba tusimu huko tu snatching snatching, kama mob justice kakanitandika pale Westlands mara ya kwanza nikaogopa ogopa.
Ulikuwa umefanya nini?
Hiyo siku ndio nipigwa mob justice. Mi bro, kama ni kupigwa mob justice nimepigwa mara 4. Mara mbili na polisi, mara mbili na mraia. Lakini yenye nakumbuka vividly well ni ingine ya pale West ya Havanas. Hapo Havanas, hapo roundabout ya Sarit Center. Sasa tulikuwa tunashindanga hapo Sarit Center kwa hiyo roundabout tukicheza simbi. Kuna kamchezo kengine kanaitangwa simbi, zile za kurusha, sijui zikilala mbili zinafanana, mbili hazifanani hivyo.
Zile macoins.
Sasa tulikuwa tunachezanga simbi hapo. Alafu hapo roundabout ya Sarit, snatching, tulikuwa tuna snatchingi simu tukishindana nani mwenye anaweza snatch. Yaani nani atachukua ile kali leo, tuna compare. Ah, hii yako ni gani? Nani? Alafu tena kuna competition ya nani ataiba mingi leo. Wewe umechukua ngapi? Ah, leo usikii niko na 7, wewe 3. Ah, wewe kazi, ah, wewe pull up your socks, pull up your socks. Bro, ushaiona msee anazama kwa personal ya mtu hivi, anaingia hivi kichwa nusu mpaka hapa waist. Like kibeti iko on the other side, lakini anakupita hapa kwa dereva, anaingia anachukua na anatoka.
Let's say
Juu sasa utafocus na barabara ama utafocus na mwenye anakuibia? Unabidi usave gari juu ndio ya pesa mi, wache achukue simu aende.
aende.
Sasa hiyo siku tuko tu hapo Havanas. Ni majioni tu. Sasa unajua obviously ni mapombe, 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 magari, maduya. Ilifika to a point nikaanza kula maduya na mumunyamasi, maatein, mabugizi, hizi matap tap.
Hizi ma white, ma cosmos.
Na unajua sasa hizo zinafanyanga unaona ni kama hii dunia ni ya baba yako. Hakuna mtu mwingine unaona hapa kando, unaona tu ni mimi na mimi I am the star of this show.
Wewe ni mnoma.
So mimi ni unaniambia nini? Wewe unaweza nishow nini mimi? Hakuna kitu unaweza nishow. Sasa hiyo siku tumeshinda tu hapo tunacheza simbi, watu wanaibaiba, tunalewalewa. By the way, pombe ni mbaya, ndio maana sasa hivi mimi sipendi pombe. So tukaambiana, kulikuwa na aka kamtindo, tukishaka hapo sana tunaboeka, tunasema situpige hivi raundi. Kupiga raundi si ati tunapiga raundi ati tunaenda for a walk. Hapo ni tukikutana na wewe unastaga staga, tunakupigisha chini, tunakunyang'anya. Alafu unajua ni kigroup kia tuti, si unaona hizi groups za kama watu wakitoka reggae tu teenagers nini.
To teenagers eh.
Vitu kama hizo mi huwa naona na understand where they are coming from because I was there at some point, but najiambia I hope wata learn before vitu mbaya ziwafanyikie. Sasa tumesema tupige hivi raundi. Sasa mimi niko mlevi chakari, natembea tu na maboys. So tumeenda kupita hiyo street ya Havanas. Ndio uende utokee ile kona ya kuja kutokea hapa hiyo mall ya Westlands, sijui inaitwa nini. Tumeona mlevi ametoka hivyo Havanas anastaga staga. Mzee mmoja amekimbia amempiga sweep. Kumpiga sweep ameanguka. Si obvious ukipigwa sweep uanguke na ulikuwa na simu kwa mkono imeanguka. Sasa mimi ndio niliokotanga ile simu mazee. Penye niliokota simu, masoja wa hapo Havanas wakapiga firimbi. Unajua soja akipiga firimbi masoja wote wanatokea mbio. Mazee sasa si kila mtu ni mbio. Si mimi nimelewa, nilipigwa sweep nikatega nikapiga chini. Nakwambia nilipigwa kichapo cha umbwa hapo hivo. Ushaipigwa mpaka unaruka kwa mtaro ya maji chafu uone kama utasevu, wanaingia hapo ndani wanakutoa wanakurudisha juu tena.
Unaingia kwa sewage na pia bado tu wanakutoa.
Kwa sewage, ati udhani wataogopa sewage. Wananitoa huko kwa sewage wananirudisha hapa juu. Beating, beating, beating. Ungeona hadi nakuanga na kadent fulani hapa hivi. Nakwambia nilikuwa nimefura hii uso, sikuwa nadhani by the way hii jicho itawaiona tena. Alafu unajua ukikuwa mwizi upigwe uone kiatu imetoka. We unajua unakuanga umebakisha hivi tu kidogo uende ukafanye kesi na Mungu huko mbinguni.
Ati upigwe kiatu itoke.
Upigwe kiatu itoke. Nilipigwa mpaka kiatu ikaisha. Sasa hiyo sikutoka, kiatu inapasuka inaisha, vidole ziko nje. Bahati mzuri bahati mbaya kukapitanga. Na ujue mi peke yangu ndio nilishikwa, hakuna mtu mwingine alishikwa, juu mi ndio nilitupa mbao. So ujue hiyo mbogi ingine imeenda. Nikakuja bahati mzuri bahati mbaya kukahappen makarao wa nini paki walikuwa wanapita hapo hivyo. Si unajua of course karau ni utumishi kwa wote hadi waizi. So wakakuja wakanitoa kwa mikono ya wale masoja, wakaniweka kwa Land Cruiser, wakanipeleka Parklands Police Station. Nilifika hivi paki, OCS akasema huyo mtu mpelekeni hospitali, huyu tukimweka kwa sela atakufia hapa. Nikapeleka ngo hospitali, nikaenda nikatibiwa, nikarudishwa cell, nikakaa huko karibu one week. Uzuri complainant hakukuja, ni after one week nikaachiliwa. Another incident yenye siwezi sahau, hapa hivi kwa kichwa hapa na kuanga na dent. Hapa hii dent niligongangwa na Seska. Nakumbuka vizuri ilikuwa siku ya kurukisha mwaka. Sasa tunajua siku ya kurukisha mwaka kukosangi event pale KICC. Sasa tuko hapo KICC. Si unajua tu machokora mahali yote kuna sherehe, hata ukienda kwa baa hizi kubwa kubwa, si unaonanga kukosangi tuchokora hapo nje tuna dance dance, tukiomba Uncle Smart nisaidie mbao, Auntie Smart nisaidie mbao.
Utawapata huko nje. Eh.
Na unajua tu tuchokora ukizuba hivi tunakuingia kwa mfuko tunakuibia, juu umelewa unastaga. So hiyo siku tumetoka hapo KICC kuko na event. So wenye wako na pesa si wako ndani. Sisi si tuko huku nje tuna dance dance nini nini. After ile Happy New Year zile mabaruti baruti, hiyo time ya kurukisha mwaka kama ushaikuwa nje unajuanga after hizo baruti zimeanza watu unyang'anywa sana. Magroup za watu wanakuweka box wanakuingia mifuko nini. So tuko kigroup kia watu hivi, si tushaambiana hiyo time ya hizo ma Happy New Year time yenye wanashoot hizo ma fireworks. Sasa ni time ya kwenda sasa kunyanyua wasee. Mazee tumetoka hivi KICC tukapiga hiyo kona ya City Hall. Hii City Hall ukipiga kona unakuja kutokea hapa mahali Dedan Kimathi anakuanga. Mahali watu wanaendanga kujifungia na manyororo wale maactivist. Hapo hivyo kulikuwanga na klabu fulani iko hapo hivyo nasahau jina yake. Sasa sisi tumetoka hivi na KICC tumepiga hiyo kona ya hapo Dedan Kimathi tumekuja kutokea kwa hiyo bar. Sasa si kila mtu anajaribu kusnatch kulingana na uwezo wake. Nimesnatch msee simu bana. Kumbe huyu msee nimesnatch simu ni karau wa Central. Nakwambia alinipiga na sijui mbona nikuanga na swala ya kupigwa sweep. Nilipigwa tu sweep chini. Huyo jamaa akatoanga ndenga ya Seska, sitawahi sahau. Akageuza akashika nozzle, akanipiganga ya hapa ka damu. Ushaiona umerukisha mwaka lakini within 5 minutes of the new year unakaa ni kama umetoka kichinjio, yani ni kama umetoka kunywa damu ya mtu. Damu, nilikuwa nimejaa damu everywhere hivi. Hata hakuna mtu anataka kunikaribia, hakuna mtu anataka stori zangu. Ikabidi yani mwaka yangu imeanza na maswara mbaya. Siku ingine tena nishaipigwa mob justice. Unaona hapo archives, opposite archives hapo mahali gari za Embassava zinajaza. Kuna hiyo street ya hapo si Tuskys iko hapo.
Eh.
Nyuma ya Tuskys kuna hiyo street yenye hapo tu Tuskys nyuma kuna hiyo barabara unaingia unaenda unatokea na Odeon.
Hapa sasa si ni hapa hivi OTC? Ama
Hapana, Embassava iko hapa Archives opposite. Hapo Archives opposite kuna hiyo supermarket yenye iko hapo hivyo.
Hiyo ya Tuskys.
Mr Price opposite, hiyo supermarket iko opposite Mr Price.
Hiyo ni Tuskys.
Ni Tuskys.
Eh.
Sasa nyuma ya Tuskys kuna ako ka back street kenye unatokea huko Odeon.
Ka back street.
Sasa hiyo time ni kwanga mimi ni mtu wa kupiganga watu wembe. Sijui kama ushaona mtu ameenda kulewa mahali, amelala ama amezima, unaamka unapata uliibiwa lakini hukuingiwa mfuko, mfuko ilikatwa na wembe, simu ikatolewa, ama bag ulikuwa unatembea hata hauna ushtuke imepigwa wembe.
Ama bag ulikuwa na laptop. Hebu tuambie venye hizo mlikuwa mnazifanya.
Sasa hiyo inafanyikanga hivi. First of all, mnakuwa kama watu watatu, si ndio? Si we tumeona simu yako imejicholelea hivi. Lazima kukuwe na distraction kitu ya kwanza. So unapata hawa watu wawili wanakuja wanakaa ni kama wanakufinya. Sasa we ile time wenye umefinywa unajua already usha get distracted. By the time unageuka hivi ushapigwa wembe. Alafu si unajua hawa watu wako on your case. Sasa unajua ukishapigwa wembe hivi simu ikipigwa hivi inapanda inatoka. Sasa hiyo siku Tunatembea tu kwa hiyo barabara, ilikuwa kama 7 p.m. hivi, tunatembea kwa hiyo barabara, tushapiga msee nyoi, tushachukua tenje. Sasa tunaenda kuuza hapo nyuma ya Odeon juu kuna mabroka. Tao kuna mabroka every corner. You just need to know people who know people. Mazee tukienda kuingia hivi hiyo chuo mazee, kumbe kuna makarau fulani walikuwa wanatutrace kutoka na nyuma, washaona scene yote venye imefanyika kila kitu. Alafu one thing about makarau wa tao, hizi vitu zote zinafanyika, si eti hawajui. Na ukitaka kujua makarau wa tao anajua kila kitu bro. Unaona saa hii polisi aibiwe town, aibiwe pingu ama aibiwe bunduki, trust you me, mtaitoa. Wanajua ni kama si fulani ni fulani. Juu wanajua watu fulani ndio wanafanyanga snatching pale OTC. Watu fulani ndio wanafanyanga snatching pale Globe Roundabout. Wanajua wamama fulani ndio wanaekeanga watu mchele. Wanajua mataa za gari hizi ma side mirror manini. Yaani wanajua watu na majina, lakini wanakujanga kuchukua finance. Lakini kuna ngori yenye mkifanya unasikia itabidi mmerudishe hiyo mali juu itawaletea no. So makarao kumbe wanatutrace na nyuma mazee. Kwenda kuingia hivi chuo, lala chini kila mtu. Tukalala chini. Tukapigwa tero. Mimi kwanza napigwa, naingiwa mfuko hivi, natolewa surgical blade. Kwanza hatutumii hizi wembe za kawaida yenye ukishika hivi na kukata, uko na hadi surgical blade mazee. Wakatutoa hapo, venye walitupiga tero, wakachukua hizo simu, wakachukua hizo mawembe, wakatutoa hapo. Juu hawezi tupigia hapo juu ita attract commotion ya watu. Wakatupeleka, unaona pale Coast Bus, hapo Mash.
Eh.
Kuna hiyo mteremko yenye, ako kamteremko kakwenda kutokea Grogo.
Kamtelemko kanakuwa kasharp hapo stage ya Mombasa.
Kwako kamteremko, before ufike mwisho wa mteremko, on your left kuna mahali kuna kuanga na chuomi hivi ya kwenda kutokea Kirinyaga Road.
Eh.
Wakatuingizanga hapo hivyo kwa hiyo chuomi. Nakwambia bro, tulipigwa, tulikuwa tunapigwa na zile miti za jembe. Alafu sijui masoja wanatoanga wapi hizo miti. Mnapigwa miti inaisha, soja anaambiwa, soja hebu leta hiyo miti yako, inakuja. Bro, kitu moja, ukipigwa sana, especially ukipigwa joints, hausikiangi umeumia, unasikianga umenogoka, unasikianga umepumzika.
Ni kaa therapy.
Unasikianga umepumzika, ni kama umefanyiwa deep tissue massage. Ukipigwa sana joints, ukigongwa marungu za joints, unasikianga ni kama umepumzika, ni kama umepigwa ki deep tissue massage. To a point that hata ukijaribu kusimama magoti hazina nguvu. Juu nakumbuka nikikuja kutolewa hapo kwa hiyo chuo, nilibebangwa na besti yangu anaitwa Fredi na mgongo kama mtoto mdogo. Juu huwezi tembea. Alafu tena unatoka hapo bro, si ati kuna nyumba unaenda ati uende unasiwe, unaenda kujinas kwa chuo, umelala juu ya box. Unalala juu ya box hapo, watu wanaenda wanakuletea hizo ma leftover food hapo hivyo unajinas. Anyway, long story short, nika survive in the streets for like 4 or 5 years. But now unajua at that point now, because when I came to town I was 14, right? Now if I've been outside there for like another 4 or 5 years, I'm almost turning 20. So pia my mindset imeanza kuchange. So nikaanza pia kukua na, like I started craving for something different. Now I started wanting something different for myself. Alafu sasa unajua kwa streets kuna kuanga na chokora aina mbili. Kuna chokora kama sisi hatuna mbele wala nyuma, yani tuko tu juu ya circumstances na juu tumejipata. Alafu kuna wengine hiyo ni mbuka yao. Msee hadi ako na amerent nyumba estate, ako na mpaka familia, but anakujanga tao, anavaa tu hizo nguo chafu, anajipaka oil. Yani ni job tu kama job ingine. Yani hiyo ni mbuka ya. So nikajipata sasa with time the more na grow, nimeanza sasa kama hao wenye wako na nyumba estate, sometimes hadi wananibeba naenda na wao estate. Si ati ako na ati nyumba kama hii sahi, ako na ka single room kake pale Dandora ka 1500 polite, ako na ka mattress, ka stove nini. But now nikaanza kutamani hiyo maisha ya kukuwa na nyumba. Sasa venye nilianza kutamani maisha ya kukuwa na nyumba, juu kukuwa na nyumba pia ilikuwa ni big deal. Nikaanzanga ile siku niko na pesa naenda nalipa guest. Guest huko tao downtown hiyo time guest zilikuwanga ukiwa na so mbili unapata room. So kama ni hiyo so mbili mnachanga watu wawili, wewe unatoa so, mimi natoa so, tunaenda tunalala guest. Ile siku yenye hakuna pesa ya guest tunakaba nje tu kawaida.
Sasa nika guest bro, mimi kama kuna kitu moja nasema, mimi sidhani kuna ghetto iko hii Nairobi sijaiyoishi. Sijui Kibera, sijui Mukuru kwa Njenga, sijui Kabiria Satellite, sijui Uthiru, sijui Ndumboine, sijui Kawangware, sijui Githurai 45, Maroroi wapi, hakuna ghetto sijaiishi.
Na akina Maroroi, Soweto.
Sijui huku Kayaba, sijui huku South B, Hazina huko. Yaani mimi kuna my first times kuanza kujua maisha ya nyumba, nilienda nikarentingi nyumba ya mabati 700. Alafu tulikuwa tunaendanga tunanunua hizo mattress. Kuna mattress fulani zinauzangwa Gikomba, ni hizi hii gunia, nje ni gunia, alafu ndani ni makaratasi za nylon. Makaratasi zingine zinakuanga zimejitwist hivi. Ni kama waterbed, ukilala unasikia tu makaratasi zinalia huko ndani shwi shwi. Ukijigeuza hivi unasikia tu ni umelalia manylon. Hizo mattress zilikuwa zinatokanga so 3. My first house kabisa nikitoka kwa street nakumbuka ilikuwa Ngarungarunga. So unaenda una rent nyumba 700, unaenda unanunua hiyo mattress 700, 300. Mattress zilikuwa zinatokanga 300. Maybe na ka blanketi na mtungi na besheni. Kupika unapika nini? Kwanza hiyo nyumba nakumbuka mahali nilikuwa nimerent hiyo nyumba, next house mwenyewe alikuwa anauzanga chang'aa. Alafu huo mama alikuwa anapikanga shingo za kuku, tulikuwa tunaziitanga shiferenje. Hii shingo ya kuku lakini ijakatiwa hapa, imekatiwa hapa, so kuna hii skin mrefu, alafu ndani imetonderewa kiwaru kikubwa, alafu imefungwa hapa nyuma na moja ni 30. Bro, ukipiga hizo mbili, urudi upige chang'aa ya 100, wewe unazimu unaamka kesho saa 6.
Ah, ni
But now when I started having my own houses, mi sikuwa najua ati ukikosa pesa ati unaweza ongea na landlord umwambie nipatie one week. So mi nilikuwa naenda na rent nyumba, nakaa kama 2 months, mwezi wa tatu nikikosa pesa mi naepa. Juu I don't even have anything to lose. Mattress ni 300, nguo niko na mbili ama tatu. Mi naepa. Nakaa, narudi tena streets, nakaa kama another 2 months mpaka ile time tena nitaangukia pesa ingine, niende nitafute nyumba mahali pengi. Ndio maana unasikia nilikuwa narukaruka kwa mage. Juu sasa unajua kama saa hii if my friend is looking for a house, chances are nitamuaunsatisha, nitamsaidia ku house hunt around here, right? So ulikuwa unajipata umeenda na beste yako anaishi Ngong huko ghetto za Ngong, sijui Kibiko na huko, umeenda kumtembelea, unaenda unapata hapo next na hiyo flat, hiyo ghetto yao ya mabati, hapo next kuna ka vacant.
kuna kanyumba paka.
So inabidi unaongea na landlord, unampiga 500 kwanza ashikilie nyumba, uende ujazilie hii 500 ingine huku ukuje. So nika ruka ruka kwa hizo manyumba, nikajua sasa maisha ya estate, nikaacha kuwa chokora, lakini sasa bado mi ni mwizi. So nakuja tao, nafanya visanga zangu, naenda. Mi bro nishaishikwa na murder, nikakaa pale Kamukunji 2 weeks, lakini si ngori yangu. Beste yangu ndio alidungana kisu, mtu akakufa. Like, yani kuna place fulani hapo hivyo tulikuwa tunakunywanga pombe, kunaitwa Divers. Sasa nilikuwa na beste yangu anaitwa Lea. Huyu Lea alikuwanga ni kidem fine thank you of course. So of course mademu wengi wa streets wanatamani kukatiwa na mwizi. Sijui kwa nini inakuanga, I don't know why girls love people who are bad boys. So alikuwa anakatiwa na huu boy, na huu boy alikuwanga ni hawa wasee wa kupigana ngeta tao. So wakakatiana vizuri, wakaelewana, wakaanza kukaa ni kama wanapush. Sasa huu beste yangu Lea, mi nashindanga na yeye. Sasa hiyo time tulikuwa tunaishi Dandora. Sasa si tumetoka mtaani vizuri, tulikuwa tunatoka mtaani majioni, tunakuja si tunakaa tu hapo kwa bar tunategea huo ninja aende afanye mambo yake huko asababishe akamna mado atuspoil. Sasa si tumetulia hapo na Lea, huo muri wake akakuja. Alikuwa anaitwa Gashoni, lakini tulikuwa tunamuitanga Gashoni Madara. Tulikuwa tunamuitanga like you see also pia jina yenye mtu mnamuita ina impact outcome ya venye atakuwa. Ni wale wase wenye yeye kukudunga kisu si big deal, yeye kukupiga chupa ya mzinga kwa kichwa yeye si big deal, yeye hajali. Sasa Gashoni amekam, tumekaa hapo tunalewa. Sasa sijui waliulizana nini na Lea, wakaanza kurushiana maneno, alafu ni wale wanaume wa kupiga mademu.
Sasa Gashoni akaanza kupiga huu dem. Venye alianza kupiga huu dem, of course kwa bar kuna kuanga na bouncer ama Masai. So security hiyo bar ilikuanga ni Masai. Huyo Masai akakuja akashika Gashoni akamtoa nje. Kumtoa nje, si of course Gashoni anajaribu na nguvu yake yote kurudi ndani. Huyu Masai akapiganga nani? Gashoni. Gashoni akamwambia, "Unanipiga juu ya mtu wangu, kwani unamtakanga? Ngoja niende hivi nirudi." Si watu wanadhani vitisho baridi. Jamaa akatoka. Hiyo time ndio Makiawa, Mama Mungichi walikuwa wanavuma tu sana. Akaendanga huko Grogo. Kumbe jamaa ameendea kisu bana. Sasa yeye Masai si ako mboka, amekaa hapo nje ya baa, amekalia ile kiti mrefu, alafu amejipiga hiyo shuka ya Masai hivi, yeye amezubaa tu. Sasa hiyo baa ulikuwa ukiingia hivi, hiyo ni counter, alafu unapanda stairs, hapo hivyo kuna two upstairs. Lakini ukiwa umekaa hapo upstairs, ukirusha macho chini, unaona hapo kwa mlango entrance, kila kitu yenye ina happen, mwenye anaingia, mwenye anatoka, unaona Masai mahali amekaa na unaona counter. Sasa sisi tumekaa hapo hivyo juu. Nakwambia tumetulia tu hivi, tunakunywa tu kegi yetu polepole, tulisikianga nduru. Kurusha macho hivi chini, damu ya binadamu sijui kama ni juu ni moto inamwagikanga hivi, ilikuwa inatoka damu inatoka hivi kama sprinkler. Jamaa si amekaa hivi kwa ukuta, amejishika hivi, amejipiga hiyo nini ya Masai. Gashoni alikujanga akamtime na nyuma, akamshikanga shingo hivi, akamshikanisha na ukuta, akampiganga kisu hii, ikatokeanga hivi. Hiyo nduru moja, unadhani kuna mtu alisimama kwa hiyo baa? Tulikuwa tunashikiwa huko Nyamakima tukisonga. Hakuna mtu alikuwa anasimama juu unajua of course hiyo ni ngori na inaita makarau. Na nani anataka kuwa witness? Huo Masai alikufianga hapo hivyo nje kwa mlango. Juu hakuna taxi inataka kumweka kwa taxi yake. Walikuwa wanangoja Land Cruiser ikuje impeleke OC. Sasa watu wamekimbia. Gesi ni kina nani watashikwa? Huyu ni demu yake na huyu ni best ya demu yake. Kwa hivyo wanajua mahali anaishi. Hebu imagine bro, mtu ameua butwe mahali unaishi na huo mtu hata hajai kupeleka kwake. Tulikuwa tunajuanga tu anaishi Banana. Mkitaka kumeet walikuwa wana meeting kwa lojo. Hujai mpeleka kwake. Nikashikwa, tukakaa pale Kamukunji 2 weeks, nikaachiliwa. Mimi bro, kama ni kushikwa hiyo CBD, mimi nimeshikwa more than 50 times. Central, Kamukunji, Muthurwa, sijui ile bus station pale Machakos, hiyo uto tu police post uto.
Hiyo ni police hapo, police canteen, police post.
Mimi yani unaona Kamukunji na Central, hata ukiwa polisi mgeni unishike, ulikuwa unafika huko hao polisi wengine wanakuuliza, kwani hujui huyu mware sasa? Hujui huyu dem? Sasa umemuuliza nini? Juu mara umelala nje kwa veranda, umechelewa kuamka, kanjo wanakuja wanakushika wanakupeleka Moroto, unashinda huko. Mara umeshikwa ukizurura usiku, umeandikiwa loitering, umeenda City Hall, ukidhani ni jokes, umeenda umefainiwa 2000 City Hall, hauna pesa ya fine, unaenda Lang'ata 1 month, unarudi. Unarudi hujamaliza hata 2 weeks, unashikwa tena, unaenda tena City Hall, unafainiwa 2000. Imagine kwa maisha yako huna mtu mwenye anaweza kutolea faini 2000, unaenda Lang'ata 1 month tena unarudi. Bado nishaipasua kioo ya wenyewe ya gari, nikaenda Lang'ata nikakaa 6 months. Anyway, long story short, I did whatever I had to do to survive in Nairobi. Until now, when it got to a point and I found myself that I had to run away from Nairobi for my own safety, nikajipata Mombasa. That is now after like 6 years in Nairobi. And I went to Mombasa for the first time in a very, very, very crazy way, because now it's also another story that is crazy of my life. Nikajipata Mombasa, nikakuwa pedla Mombasa mpaka ile time nikuja nikashikwa nikaenda jela for 1 year, 1 month.
One year, one month.
1 month. Mikono yangu. Hii ni kazi ya mikono yangu. So hizi maua nilikuwa nauzanga pale Garden City. I was doing so well for myself. Yani life imetulia. Imagine mtu mwenye hajasoma, mtu mwenye hakuwa na shit, anaishi nyumba one bedroom Githurai ya 15K. See, I was doing so well for myself.
Hapo ulikuwa unafanya poa. 15K ni Githurai.
Kashetani kakakuja kakawhisper, kakaniambia, "Hey Mabeta, hey, unajua umekawia hujaenda Mombasa. Kwani uliogopa Mombasa juu ulienda jela? Si uende sasa Mombasa kama tourist, uende utembe, uru?"
Urudi.
Si nikaitika mwito bro. Nikaenda Mombasa, huko Mtwapa. Nikaenda huko Mombasa.
Kutembea sasa, I'm financially stable, I'm doing well. Nikaenda Mombasa. Kwenda Mombasa, hiyo time nilikuwa nishajua jua hizi stori za maTinder Tinder nini, nika download Tinder. Si unajua tu ile loneliness nini nini, nika download Tinder, ma dating sites.
Hizi oh, hizi ma dating site.
Nikiwa Mombasa nika download Tinder. Nikamatch na mtu kuongea ongea nini tu mapenzi mapenzi tu butterflies butterflies, akaniambia ako Diani, kama unitembelee Diani. Unasikia mimi nilikuwa nimeenda Mombasa kutembea 3 days nirudi Nairobi. Kaambia kama unitembelee Diani. Mimi when I was in Mombasa, unasikia I was living in the ghetto, in the gutters. So I never got to really experience Mombasa, venye watu wanasemanga Mombasa ni kuzuri, sijui beaches, sijui nini. Mimi hata hiyo time ya kwenda beach sikuwa nayo. Beach yenye nilikuwa najua ni hiyo yenye tulikuwa tunaenda kujisaidia hapo asubuhi, beach chafu, unaona? So akaniambia niko Diani, come visit me. So I said why not? Kwani what am I to lose? Nikasema wacha niende Diani, then nikifika Diani nitaconnect Diani to Nairobi direct. So I went to Diani to visit this person. So now when I went to Diani, huyu msee akaanza kunizururisha Diani. Ushaienda place uka fall in love. Venye watu husema you fell in love with someone, love at first sight. Me when I went to Diani, I fell in love with Diani, love at first sight bana. Like nilifika Diani, I was like this is it. This is paradise for me.
Hii ni mwisho ya dunia sasa.
Huku ndio mi naishi. Hakuna kitu ingine unaweza niambia. So mimi after kukaa Diani for a week, do you know what I did bro? Niliacha nimetafuta nyumba ya one bedroom na nikalipa na nikafunga. I came back to Nairobi, nikaona kubeba vitu Nairobi to Diani, hiyo logistics is very expensive. So nikauza kila kitu ya nyumba. Biashara yangu ilikuwa pale Garden City na Drive, nikauza. Nikitoka Nairobi nikienda Diani, nilibeba suitcase mbili, moja ya viatu, ingine ya manguo. So I left my life, everything that I was doing in Nairobi, I went to Diani. Of course after kuuza biashara na kuuza vitu zangu, I had some tangible money, right? So nikaenda Diani, nikaanza life afresh, nikaeka kabiashara fulani ka kuuza duka. Nilieka kwanza duka, nikaeka duka, alafu hapo nje kwa veranda napika masausage manini. Sasa one thing about watu wa Diani ni wavivu, hawapendi kazi. Alafu Diani it's a cosmopolitan town, but it's a town in a village. So ukitoa ideas za Nairobi uende uimplement huko, unaweza get money. Alafu ile ni tourist town, kuna a lot of dollar exchange going on. So watu huko wako na lakini hawapendi kazi ngumu. Mboka ya watu wa huko ni kwenda beach kutafuta wazungu. But mi venye nilifika Diani, nilisema mimi sijakuja Diani kutafuta mtu ako na pesa. Mimi nataka nikuwe mimi huyo mtu mwenye niko na mwenye natafu. So nikaenda nikaweka kaduka kangu na pika pika tu vitu hapo. I was doing so well. Nikafungua hadi pub. Ilikuwa inaitwa Stress Free Lounge.
Wa, ulifungua hadi pub? Ai, kwani ulikuwa umejaa aje?
Nilikuwa nimejaa bro, mimi jina yangu ni Nyawira. Ambayo inamaanisha ikifika ni kujituma, mimi najituma proper. Sichezangi na kazi. Kujituma, si nilikuwa nakwambia hata mimi kupatikana ni ngumu juu lazima nijitume. So mimi najituma proper. Nikafungua pub. Sasa hapa ndio shida iliingilia bro. Watu wa Diani hawapendi kuona mtu wa nje, like outsider, mwenye si hizo mijikenda, outsider ana thrive. Bro, sijui nini ili happen. Like ushaikuwa you are doing so well for the last 3 years, ama saa zingine na feeling ni kama also I got doing so well until I forgot where I was coming from. You get so comfortable, unakuwa arrogant. Alafu unajua kuna kale ka arrogance ka ukiwa na 300K umesave savings, uko like kwani nani anaweza nipeleka wapi? So I got so comfortable, I'm just running my own show. Nikanunua bike, my first bike. Hadi sasa iko Diani police station, juu nilipata accident huko, anataka pesa mingi kuliko kununua bike ingine. So nikaachana nayo huko. Sijui nini ili happen bro, nikapatanga accident, nilichotangwa na gari ya Taifa Millers. One thing naambia watu hapa for free, if you can get a medical insurance, please do.
Kama uko na anything ina move, gari, bike, nini, make sure iko na up to date license. Kama una need license, make sure license yako iko up to date. Kama ni insurance, make sure insurance yako iko up to date. Juu bro, the moment unafanya accident, wewe unajua the moment unafanya accident hauna driving license, hauna insurance, ni hivyo. Nobody cares.
Wewe umepotelea.
So mi niliget accident, nikajipata nimelazwa Msambweni District Hospital, niko na insurance oh. Niko na driving license oh. Kwa hivyo hapo hakuna kesi. Hakuna kesi ati tuna kesi ati na kesi na kampuni. Bike iko Diani Police Station. Savings zote zenye nilikuwa nazo zikaenda hospitali zikaisha. Mfanyikazi mwenye nimeandika kwa duka anauza stock akikula do. Juu si unajua biashara ya duka unafaa kila siku unaongeza stock.
Una restock.
So hiyo do inauzwa inakuja hospitali, inauzwa inakuja hospitali. Nikaona duka inaenda kuanguka, nikauzanga throwaway price. Aya, hiyo bar yenye nilikuwa nayo nilikuwa nime bring in business partner. So nikaambia huyu business partner itabidi tuuze hii bar tugawane do. Akaniambia hakuna haja tuuze hii bar, wacha I buy you out. Akani buy out. So kama tulikuwa tuuze bar 300K, si anani buy out na 150 juu tungeuza so tatu achukue 150 nichukue 150.
50.
Akani buy out. Bro, hiyo pesa usi. Nikaanza kushika vitu za nyumba moja moja, fridge ikaenda.
Bado uko hosi.
Niko hosi, sitembei. Hata ukifollow video zangu za TikTok za kitambo utaona hiyo time nilikuwa sitembei kabisa. Mimi kwanza nitakuwa hadi sasa nakuanga na slight limp. Fridge enda, TV, kiti. Bro, ushaiuza vitu zako zote. Nikatoka nyumba ya one bedroom, nikaenda nikatafuta bed sitter. Tena unatafuta bed sitter na huko interior, huko ndani kabisa mahali utapata bed sitter ya 5000. So nimebakisha tu gas na mattress. Nikakula pesa yote yenye nilikuwa nayo ikaisha. Nikaanza kuuza maviatu zangu na si unajua ile uzuri ya kununuanga maluku. Sasa watu huko si wameishi kutamani nguo zako juu unatumananga Nairobi. Nikaanza kuuza moja moja. Niliuza, nikauza. Ushaipiga mattress yenye unalalia picha, yenye unalalia mattress yenye unalalia, unasimama juu ya mattress unaipiga picha ta ta ta, unapost Facebook unaitafutia mteja. Nikauza mattress.
Hadi mattress.
Mattress nikauza. Nikaanza kulala chini kwa floor, nimetandika duvet yenye nilikuwa nayo. Nikaona mazee hawa watu wa Mombasa ni kama wameniroga. Nikaanza kujiuliza ama ni ukweli venye wanasemanga huku utapigwa bomu. Unasikia bro, nikitoka Nairobi, nikienda Diani, nilienda na suitcase mbili ya viatu na manguo na nilikuwa na kama 400K nikieka total savings M-Pesa, M-Shwari, KCB, Coop. Nikitoka Diani, nikirudi Nairobi, nililipiwa fare na beste yangu. Juu aliona nitakufia Mombasa. Sina hata nguo, nilikuja na Timberland moja. Hiyo Timberland hata nifanya kuipeana. Nilikuwa na Timberland moja na trouser ya black na t-shirt mbili. Guess what? Nimetoka Diani, nimerudi Nairobi, si ndio? Kurudi Nairobi, you know when you're doing well, when you have money, you make so many friends. But they are not your friends. We ndio rafiki yao. Ye, wao si marafiki zako. Wao ni marafiki wa what you can offer. People are not your friends. People are with you because of the things that they get from you. Now nakupigia story ya 2 years ago now.
Yeah.
Nimerudi Nairobi. So nimeanza kwenda kwa hao mabeshte wenye si walikuwa wanakujanga Diani na wa host nini nini. Of course, nikimwambia niaje naweza come ni crash kwako for a week, wanadhani ni the same mabeta, the rich one they used to know. But when I come to their place and stay for a week or two, wa realize I'm not offering anything, wanaanza madhara. Shida yangu bro, mi nakuanga na kiburi Pro Max. Ushaona mtu huna kitu lakini kiburi iko huko over the roof.
Iko juu.
So mimi nika hope hope kwa masofa za watu, wakachoka na mimi. Nikikwambia bro, I ended up being homeless. Nikikwambia last year, sahii tuko March.
Uko match.
Last year, si last year, last year but one December yote nilikuwa homeless. Like I became homeless for 2 months. Alafu one thing about mimi, mimi najuanga CBD. Mimi maisha yangu ikienda inikorogee mahali itanikorogea, afya center ya maisha yangu inakuanga Nairobi CBD. So after nimehope kwa watu wakaanza madharau nini nini, mara ya mwisho mimi nilirudingi tao. Nilikuwa nashinda hapo Ambassador, nilikuwa nalilia TikTok live nikiwa hapo Ambassador. Wananiambia enda uchukue room tukulipie, but no one is giving you a long term solution ama is offering you a job.
Ulikuwa unaingia TikTok.
Eh. Nikiwa hapo nini hapo Ambassador hapo kwa hao mabubu. Na unajua sasa unalia, hao mabubu wanakuhurumia lakini hata hawajui kucommunicate na wewe. Hawakusaidii. So I became homeless for like another 2 months hapo CBD. Can you imagine?
Sasa ulikuwa unalala hapo hivyo CBD?
Eh, hapo Ambassador. Sasa mi uzuri mi nishaikuwa chokora tao. Mi hakuna chuo siwezi ingia town hata sahi. Hakuna mtu ananiuliza. So bro, you can imagine me being homeless, being chokora, I dust myself, I build an empire, I pick myself up, then something happens, I go back to zero. Zero, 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 like zero, zero kabisa, completely zero na madeni mingi sana. So siku moja nimekaa hapo hivyo Ambassador, ile yani nishachokesha watu na phone calls, nishachokesha watu na kuwaomba. So ile umekaa tu unajaribu kufikiria na mazee, nani anaweza come through for me mazee, nani anaweza come through for me, nani anaweza come through for me? Nikakumbuka there is a time nilikuwa naishi Uthiru, nilikuwa nafanya kazi kwa kibarua kwa kuna place ingine huko Uthiru, kuna slaughterhouse kunaitwa kwa Kiai. Sasa huyo mwenye hiyo slaughterhouse alikuwa anapeanga watu kibarua ya kuchuna kahawa. Huo mwenye slaughterhouse ameenda ameongea na hizi mahoteli kubwa kubwa kina Jacaranda Gardens, sijui kina Ramada. So amewaambia mimi nitakuwa nawatolea garbage bure as long as you let me keep the garbage for myself. Unaona? So hiyo garbage ikikuja ikimwagwa huko, tunachagua foodstuffs kando. Foodstuffs ni chakula ya nguruwe. Machupa kando, bro, nikikwambia hizo foodstuffs zilikuwa zinakuja kwanza tunachagua kwanza zetu sasa.
Zenye mtakula from dustbin.
Kwa hizo za nguruwe hizo tunachagua zetu kwanza, sijui ma muffin, sijui ma sausage, sijui ati mtu alikunywa mzinga kwa hoteli iko nusu. Hizo ndio hatukuwa tunabaingi food, tulikuwa tunakulanga chakula ya nguruwe. So nikakumbuka dem fulani, mathake alikuwa ni kama ameniadopt juu tulikuwa the same age na madha. Nikasema wacha nimpigie. Bro, as I said, the only person who can understand you is the only person who has been through what you've been through. Because when somebody knows it, they feel it. Nilimpigia tu nikamwambia mambo skola, poa. Nikamwambia mazee niko kwa ka situation bana, niko hapa Ambassador, nilikuwa nauliza naweza come ni crash kwako siku kadhaa. Akaniuliza uko? Nikamwambia niko Ambassador. Akaniuliza uko na fare? Nikamwambia sina. Akanitumia wanchwani, akaniambia come. Unajua dem anaishi wapi? Hapa South B hapo Hazina, hiyo ghetto ya Hazina. Huko hizi
Huko kwa ulia?
kwa Woria ni huko kwa mababi, huko ghetto, huko nyumba za mabati, single room ya mabati. Ako na watoi watatu, watoi wa sistake wawili wanaishi huko na ako na boyfriend, na mimi nimeenda nimejiongezea kwa hiyo nyumba bro.
Wa wa wa.
Ndio nasemanga mtu yani kindness is not
Na ni huyo mbad mwenye alikutumia fare.
150. Huo dem anafanya kazi ya kwenda kuokota ma plastic na huko nini huku kwa dump site hizo wanaokota ma plastic nini nini, anaenda anapima. Huo dem akanikaribisha kwake, akani host. Nikaanza kwenda na hizo biashara zake za plastic kama 2 weeks, nikachanga changa do. Venye nilichanga changa do, unajua mimi nasemanga hivi, ukiwahi ona mtu wa biashara ameanguka, usimchekelee. Niulize kwa nini? Whatever they did to get there, they can still do it bigger and better. Because the knowledge iko hapa na wako na all the information that they need to have, right? So nikachapa chapa naye kazi hapo hivyo, nikachanga changa do. Venye nilichanga changa do nikaanza kuuza tishu. Hizi tishu za kuuza kwa jamu, hizi tishu za kushikilia hivi za kuzururisha. Nikauza tishu, nikauza tishu, nikauza tishu. Mimi sasa venye nilienda Diani, I had already fallen in love na bike. So mimi nikajaribu sasa, najaribu kutafuta mtu mwenye anaweza ni trust anipatie bike yake, nikuwe na piga piga mabodaboda vitu kama hizo, lakini sipati bro. Nikauza tishu, mi najituma najituma, si nilikuwa naishi kwa huyo dem juu nikaa kwake karibu 3 months. Alafu nasikia ni single room, kuna watoto watano hapo, kuna boyfriend. So pia naona namtesa kiaina. So I got my own house last year. Sasa na last year mwezi kama wa sita nilikuwa naishi ghetto, nyumba ya 2500 ya mabati. Hata like me, one thing about my life is I always document everything. Ndio after 10 years I can look back and remember. Last year time like mwezi wa sita hivi nilikuwa naishi ghetto, nyumba ya 2500, nauza tissue.
Then venye tu naendanga, mi one thing about me ni kwambia naongeanga mingi na nakuanga na kiherehere. So hiyo venye mi naendanga nikiuzia watu dreams zangu. Nikaenda nikaongea na msee, aka believe in me, akanipatianga bike yake nikuwe nafanya nayo kazi. Venye nilipewa bike hivi nilisikia ni kama yani shetani ameamka wa kutaka ku succeed again. Alafu now everyone was laughing at me, my friends wako like, na venye kalikuwa kanaringa, kalikuwa kanajifanya nini. So I had that anger to succeed now even more better. So venye nilipewa hiyo bike bro, ni kujituma, kujituma back to back, kujituma back to back, kujituma back to back. But sasa ile bike ya wenyewe nimepewa, obviously mwenyewe anataka kakitu anataka kakitu jioni, nilikuwa nampatianga 350 every day.
Jioni.
So nikajituma na hiyo bike mpaka nika succeed kuwa mageto. Unajua sa uzuri, I'd already tasted this other good side of life. Unajua ile from the gutters, nimejua watu wanaweza oga kwa nyumba, mtu anaweza shit kwa nyumba, mtu anaweza pika kwa nyumba. So I'd already tasted this other side of life. So hata venye nilianguka sikukubali kukaa chini nikae tu hapo, ni nyamaze tu hapo. So nikajituma, nikajituma, nika succeed kutoka ghetto, nikakam huku Utawala, nika rent bed sitter, nikajituma, nikachanga, nikachanga. So nika save save, nikaenda nikachukua bike yangu ya loan. By the way, hii bike yangu ni ya loan yenye napiga nayo kazi saa hii. Na lipa lipa loan.
Ulichukua na ndo ngapi na ulianzia aje?
Niliekelea deposit ya 42,000 kwa Mogo. Na Mogo ni wajinga, lakini napendanga venye wanakuanga wakali na vitisho mingi juu wanafanya unakuwa na discipline na consistency. Juu unajua ukirelax watakujia bike. Ukimiss payment moja ya pili wanakujia bike. So hiyo nika
Yaani ulihustle na bike wenyewe, bado unakula, bado unalipa nyumba,
na mwenyewe anataka pesa jioni.
pesa jioni. No,
Nikaona sasa hiyo pesa yenye nampatia hata nikimpea 5 years haitaikuwa bike yangu.
na ukaweza kusave 42K.
42K.
Wow.
Nikaenda kwa Mogo, nikachukua bike. Sasa nikaona hiyo pesa yenye napeanga mwenyewe heri nipatiange watu wa Mogo, nikijua kama ni payment plan ya 1 year ama 2 year, nikijua itanini nikimaliza, yani hata kama ni hiyo payment plan nikimaliza, kama sasa nimebakisha 2 months by the way, nimejikaza mbaya sana.
2 months, umebakisha 2 months.
2 months. Last payment nafanya July 1st.
July 1st, na umebakisha do ngapi?
Every week nalipanga 4,000.
4,000.
Nalipanga 3,900 lakini nalipanga tuseme kama 32K.
Kwa hivyo umebakisha 32K. Ah, si mtu mmoja hapa hivi ajitolee
16 16. Naweza sikia fiti jo. Juu saa hii yani basically nafanyianga tu hiyo bike na rent na kukula.
afanye kitu poa.
Unaona? Lakini sasa unaona nikimaliza kulipa bike hiyo pesa naweza jisavia nifanye kitu ingi. Juu kama mimi unaona sasa kama sasa hivi venye niko na bike naweza taka nifanye biashara ingine kando, hata kama hii bike itakuwa ya kufanya deliveries. Juu kama sasa hivi nafanya deliveries za watu wengine. Sasa imagine nikakuwa na biashara yangu nafanya hizo deliveries za biashara yangu, unaona? Nakuwa nimecapitalize more.
Ni kama biashara gani yenye unatakanga?
Tuseme mimi kitambo sasa unajua sikunywi pombe, sishikishi, sifanyi nini. At the back of my mind nilikuwa najiambia nataka tu niweke biashara ya pub ati mikubende ya mitungi nini nini. Lakini saa hii mimi naweza taka tu nifanye biashara ya kuuza cereals. Like duka, unajua Wameru tunajulikana kwa maduka.
Serious.
Niweke duka, nauza cereal, nauza gas hapo nje.
Hii general shop.
Unajua kitu kama gas lazima udeliver watu kwa nyumba. Mi nataka tu duka, mi napenda tu biashara ya duka. Mi sijui kwa nini. Alafu unajua mi nimelelewa dukani. Mi najua tu kitu moja, nikieka duka ita thrive. So unasikia nienda Diani nikaweka duka ika thrive mpaka ikakuwa bar ikakuwa nini.
Ikadrive.
Mi najua tu biashara ya duka, nikieka duka nita thrive. Nieke duka hapo imeshikana na cereal, nauza magas, nauza vitu za marimari, kila kitu tu, anything. Yani customer akisimama hapo hakuna kusikia ati hakuna, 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 hakuna. But I'm so proud of myself mazee. Yani I
Si watu tufanye tu kitu hapa hivi, tufanye yani dream ya Nyawira ikame true.
mazee naweza sikia.
Namba yake iko hapo hivyo chini. Namba yake iko hapo hivyo chini. Na akisema hivyo si ati anahitaji ati support ya madhao ama nini. Kama uko na 50 bob so to so, yani anything, anything. At least tukikuja next time
Mnipate dukani next time tupige interview dukani nikiuzanga jo.
tumpate dukani, dukani.
But then hiyo ndio dream yangu.
Hiyo kitu itakuwa very amazing.
Like hiyo ndio dream yangu. Nataka nikuwe na the biggest Wholesale in Utawala one day, but you know someone has to start from somewhere.
Yeah.
For now, wacha tuache na tuanze na Mabeta General Shop tu hapo hivyo tu gas nini. Yani like dream yangu ni kukua tu. Mi yani tu biashara yenye tu huwa inanibamba ni biashara ya duka. Sijui kwa nini lakini si wa Meru tunapenda duka sana.
Na imagine ita come through.
Ita come through jo, naweza sikia tu raha sana sana.
Ita come through. Penye umetoka ni far na penye unaenda ni far.
Saa zingine na hadi nakaanga tu nakujanga tu hivi kwa hii nyumba yangu na natoa viatu nakaa hivi. Ushaikaa hivi alafu unarudi kitchen unakuja unachungulia uone kwanza kama like siamini jo.
Kai, unaona kaa ni wewe.
Eh jo.
Ni Mungu.
Like yani God amenitoa tu far.
Unaona kwenye umetolewa na Mungu na wenye tuna watch hii video, kweli everything is possible.
Everything is possible. Hata mi naamini everything is possible.
Yani
Kama ni mimi sahii ati naoga kwa nyumba yangu, ati nikitamani nyama, mi nishaimaliza one year sijai kula nyama ya butchery. Nikitaka kula nyama labda kule mguu ya ng'ombe 'cause I couldn't afford it, ama mtura.
ama hapa furaha.
Like God ni msoo tu. Yani mimi nataka watu wakiniangalia, when you look at me, I don't want you to see Mabeta. When you look at me, I want you to see how gracious God can be. I want you to see how much God can love a person. 'Cause yani mimi ni huruma tu za Mungu zimenieka hapa. Either ningekuwa Kamiti, ama ningekuwa nilishikwa na ukimwi, ama labda ningerepiwa huko nipate watoto. Yani mimi ni huruma tu za Mungu. Like when you look at me, if you need a reason why you should believe that Mungu yuko na anaishi, just look at me, think about my life, and if he did it for me, I swear to God he can do it for you too.
Ukweli, walai tumesoma vitu mingi kupitia hadithi yako ya maisha.
Yeah.
Na hata mimi imenipatia hope na maisha. Na pia hapa hivi nje najua umechange life no za watu wengi sana.
Yeah. Yeah, watu learn from my mistakes. Kama uko na mtoto huko nje anakusumbua, labda anafanya vituko vituko, get to the root bottom. Kama mimi, vitu zingine nilikuwa nafanya 'cause I had so much pain, so much bitterness, so much anger in my heart. So nilikuwa yani ni kama nilikuwa na ticking time bomb. So nikipata tu ka chance kidogo hivi nalipuka na mtu, unaona? But sahii nimeheal, nimeforgive wazazi wangu, nimeforgive budangu kwa kunifail. Nisha come ku accept fate yangu. Now my life is in my hands. I'm gonna do something about it. I can't keep blaming people for my failure. Sahii niki fuck up, ni mimi nime fuck up, si juu budangu aliniachilia ama nini, 'cause at this point mi ni mtu mzima, naweza jitafutia. But one major thing yenye imefanya nimekuwa the person that I am today is forgiveness. Bro, mimi kuna time ningekukatafunua chupa ya kichwa bila kujali. Like I didn't even care about anything or anyone.
Kuna time ulikuwa heartless.
Ni kwa sijali, I don't care 'cause there is nothing to care about. Nalala nje, nakula kwa mapipa, sina mtu naweza lilia, sijali kitu yote. Yani mi naamka tu na exist tu. But God ni msoo mazee, God ni mkubwa, God ni amazing, God amekuwa faithful. Yani mi tu nalilia. Najua we look like gangsters but we don't play when it comes to God bana. Yeah.
Mabeta, niko na personal question ama maswali zenye watu wangetaka kukuuliza hapa hivi.
Ask. Uliza.
Mabeta, uko na mtu?
Sina mtu. Mimi, wacha niongee ukweli. Sina mtu.
Kwa nini?
Kwa sababu you can only give what you have. Me, I don't know how to reciprocate love. I swear to God, I don't know how to reciprocate love. Mi sijaionyeshwa mapenzi. I don't know what motherly love is. I don't know what fatherly love is. My idea of love ni kama huwa inagonga ukuta every time. 'Cause mimi hupenda mtu venye na expect nipendwe back. But sasa mi sijaipata mtu mwenye ananipenda venye mi nataka.
Hujaipata mtu anakupenda?
Venye mi nataka. Like unajua mimi sahii bro, ukikuja kwa life yangu, ujue ukinipenda, my life revolves around you. Mi hakuna siku utasikia nakwambia ati wacha nikasalimie wazazi ama naenda kwa sister. So ukinipenda, unanipenda kama mzazi, unanipenda kama sister, unanipenda kama brother na unanipenda kama mpenzi. So na feeling ni kama sometimes huwa nakuwa so overwhelming for those people.
Hujaipatana na mtu hata anakupenda hata kiasi?
Mimi nataka mtu ananipenda excess, si kiasi. Unipende tu kabisa kabisa.
Maybe ushaikuwa in a relationship.
Nishaikuwa in a relationship.
Nini ilifanya hiyo relationship isabaratike?
I was too available, I guess.
Niko tu na wewe kila saa. Sina, si ndio unasikia sina time ya kwenda kwa makuzo. Disemba ukienda kwenu nakufuata.
You are too good.
I am too good.
Ama too available.
I think I give too much love that I don't get back. I give too much love.
Sasa ikaisha hivyo. Hakuna kitu ingine ilifanya ishe hivyo.
Lakini si mind kupendwa. Mi by the way I'm a soft girl. Msinione nakaa hivi gangster. I'm a soft girl.
But by the way, as I said, kama venye tu nilikuwa nasema, Mabeta ako na roho nzuri.
I have a very soft, soft, I am a very soft person in the inside. Hii ni survival tactic.
Eh? Ako, sijui nitasema nini. Ako na roho nzuri na mi niko sure au ulikosana na wao ni kukua too good.
Yeah. I expect too much ama sijui.
Unatafuta mtu?
Siwezi maisha si mind by the way.
Where's mind?
Wewe unaona hii weather bana. Hii weather inafanyanga nisikie ku apologize kwa ex, lakini nasema zi. Everyone wants to be loved. I want a family. I want to have my own kids. Si unaona kama upbringing yangu imekuwa shiti, so siwezi taka watoto wangu wa go through the same things.
Yeah.
And also when I'm looking for people, me I don't have time for games and jokes ati sijui to date 6 years tukifikiria mahali naenda. Mi nataka mtu mwenye ako focused, tutafute pesa, tutengeneze familia, basi. Sahii mambo ni kutengeneza. Sahii mi nataka tu familia na pesa, basi tu. Sina time ya kwenda. Mi sikunywi pombe, sivuti bangi sahii, sikuli miraa, I'm not using any recreational drug or anything. My focus sahii ni nikiamka asubuhi, Mungu akinibariki na duka kama hiyo, niende nifungue duka, nikitoka dukani, na yeye kama wewe umetoka shughuli zako, tukutane nyumbani, tutengeneze watoto, watoto waende group of schools, maisha isonge. Hiyo tu ndo my main focus kwa maisha sahii.
Na Mungu atakupatia that bright future.
Say amen.
Bana jo.
Anwar, sijui unaweza sema nini?
Na ikuje.
Say amen.
Amen, of course.
Sisi na wale tunaona wote tunakuweka kwa maombi, na yule ako pale home sahii, najua umetufunza a lot, a lot sana.
Yeah. Yeah.
Anything is possible in this life and never give up.
Yeah. I'm not giving up.
So for the last time mimi ningeomba tena urudie namba, mwenye hajasikia, guys, change life yake
Namba yangu.
We have much to appreciate.
kabisa. A lot.
Yeah.
It's not about a story peke yake, tumelearn vitu mingi sana.
Mnanifanya Yeah. Yeah.
You are just amazing person.
Hebu turudie namba tena.
Thank you mazee. Mnanifanya nasikia Yeah.
Ni ukweli.
No, my number is 0715758377. Yeah, and my name is Purity. Yeah.
Hata kama una pesa mingi, mbaie mutura.
Yeah.
Na
Ndashukuru mazee.
Yeah.
wenye sahii mko DM yake, msimvunje roho.
Tafadhali mazee.
Amesema anataka mtu serious.
Mi nimevunjwa roho kuanzia utotoni bana. Nimeipiga masuper glue, masuper glue sasa ndio kidogo inarudi rudi. Msikuje tena musambaratishe jamani. Guys.
May God answer your prayer.
Amen mazee. Mungu ni wetu sisi wote. One thing that is a constant factor in my life is the love that God has for me. Na mimi pia napenda Mungu in the same measure, bro. Mi hukaa tu chini hivi nafikiria hata incidents za backstreet. Mi ni mtu nimeponea kudungwa visu na mtu, mara nimepigwa mawe nimelala. Like hiyo time singe realize, lakini nikisit back ni reflect nasema hapo wenyewe ni Mungu alini protect. Nishaishikwa nikaenda Lang'ata one month, watu wenye natembea nao nikapata wamekuja wamepigwa marisasi, wamededi. Yaani kwa hiyo time nilifeel mbona nimeenda jela, but now when I look back niko like ule alikufa, mi niko hapa sahii nawahadithia story. So one constant factor in my life is God loves me so much and I love him as much. And when you have God, I think like you have everything. Juu Mungu ndio anatupatia hizi vitu zingine zote, hata hao watu wenye tunatafuta. Yeah.
So guys, kama vile tumesikia story ya Mabeta, tumelearn vitu mingi. Akona a lot, a lot to say, hatuwezi cover yote na siku moja.
Waitishe part 2, tuta
Lazima tutakuja tena part 2, part 3, part 4
na part 5.
Na part 5.
na part 5, because it's a lesson, it's not just a story.
Yeah.
So mwenye uko hapo nyumbani, learn a lot, have a lot to take from this story, and see you next time. Dela, unaweza malizia kuambia nini?
Yeah, mimi kwanza, okay, nilipata Mabenta, nilikuwa napitia YouTube na nikapata ukiwa na channel hapo hivyo.
Yeah.
Channel yake nimeipin hapo hivyo chini kwa sababu hapo hivyo ndivyo nilikujulia on YouTube.
But the, yeah.
Yes, you don't have numbers, but nilikama across your video. Ikabidi tu na watch video karibu zote.
Yeah.
Mi naweza kuambia video zote zenye umepost huko hivyo.
Yeah, wanifollow YouTube.
YouTube make sure mme subscribe.
Yeah.
Nini yake nime
Huwa na pin hizo stories every, yani story yangu ya maisha nikiongea hapa labda tupige mpaka part 70. So wanifollow tu, mnifollow tu YouTube guys, naomba Mabeta Kindness, link iko hapo kwa bio. Nitashukuru sana bana. Hizi stories mkuwe mnazisikia every now and often. Every day is a new experience, every day you get to learn something new.
yeah.
Tashukuru mazee.
Link yake ya YouTube nimeiweka hapo hivyo kwa comment section. Nawapenda sana. Mimi naweza taka tuchape story hadi kesho. Kwa leo tutafikia hapo hivyo, na Mwenyezi Mungu awabariki, na chochote chenye mnachokifanya Mungu azidi kukifanya kikuwe kikubwa zaidi. Asanteni sana. May I see you in our next episode.
Mi hata siwezi piga hiyo but.